Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma ambaye sio mwingine ila ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku nyingine ambayo tumefika hapa katika kaunti ya Kiambu, sehemu ya Githurai 45, lengo na makusudi kufikisha kilima cha la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ali, nataka tubadilishane kidogo tu, namna hivyo. Allah. Wanakuita nani? Mimi wananiita Salim Ngugi wa Nyoike. Wewe wanakuita nani?
Anaita Simon Ga.
Simon?
Ga.
Simon Ga. Muislamu au Mkristo?
None of them.
Wewe sio Muislamu wala wewe sio Mkristo.
Yeah.
Asante sana. Swali gani ungependa kuwauliza Waislamu?
Nilikuwa nataka kuuliza hii swali moja.
Sisi ni Waislamu. Naam.
Unaona hii kuna hii Quran na kuna hii Biblia.
Naam. Biblia, naam.
Quran ni ya upande wa Islamu, Biblia ni ya upande wa Kristo.
Naam. Naam.
Sasa hii Biblia kuna vile inaelezea, sijui sana, lakini kuna vile kidogo kidogo ati imeandikwa na watu wamekuwa inspired by God kama akina John hao.
Naam. Naam. Naam.
Sasa hii Korani imeandikwa na akina nani?
Asante sana, swali nzuri sana. Alafu tutalivisit hiyo Biblia kama imeandikwa na watu wako na Roho Mtakatifu, lakini Qur'ani imeandikwa na kina nani? Qur'ani 80:11, na nataka umuonyeshe aione na macho yake. Sikiza kuhusiana na hii Qur'ani, nani waandishi wa hii Qur'ani? 80:11 Qur'ani inasemaje?
Qur'ani 80:11.
11.
Angalia hivyo,
Ameuliza hii Qur'ani kaandika kina nani?
sivyo? Hakika Qur'ani hii ni nasaha,
Kwanza hii Qur'ani unauliza habari zake, tunaambiwa hii Qur'ani ni nasaha, yani ni mawaidha, na ndio unaona tunakutolea mawaidha hapa.
mawaidha.
Naam.
Basi kila apendaye atawaidhika, asiyetaka basi mwachilie mbali.
Asiyetaka Teremka.
Mawaidha haya
Mawaidha haya ambayo ni Qur'ani.
yanatoka katika kurasa zilizoheshimiwa, zilizotukuzwa, zilizotakaswa, zilizomo mikononi mwao malaika waandishi wa Mwenyezi Mungu watukufu wacha Mungu.
Muonyeshe vizuri. Hii Qur'ani tunaambiwa waandishi wake, original writer ni malaika wa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu hii Qur'ani imeandikwa na imehifadhiwa katika ubao uko huko kwa Mwenyezi Mungu. Huu ubao wanaletewa malaika kwanza ripoti, kisha wananakili wanaandika, kisha wanamletea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hapo ndio Taurati imeandikwa, na hapo ndio Injili na Zaburi zimeandikwa katika huo ubao ambao ni malaika, kazi yao ndio waandishi wa Mwenyezi Mungu. Yeah.
Jana nilikuwa hapa, nilikuja baadaye kidogo, nikasikia sana sana wewe ukisema ati watu wataenda, Waislamu wataenda paradiso, na Biblia nayo inasema Wakristo wataenda mbinguni kukaa na Yesu Kristo.
Naam. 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 Naam.
Sasa si Wakristo wataenda kukaa na Yesu, Waislamu na wao Muhammad atakuwa wapi na yeye wakati watakuwa paradiso?
Asante sana. Asante sana. Kwanza hakuna mahali Biblia inasema Wakristo wataenda mbinguni. Hamna. Ni Wakristo wanasema kwa mdomo, ila kwa maandiko hakuna. Sawa? Waislamu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam watakuwa wapi siku ya mwisho? 43:68 Qur'an. Alafu nirudi nikuonyesha akina John hawakuwa na Roho Mtakatifu ambao ndio waandishi wa Biblia na akina Luka. Walitoa wapi hizi habari? Sikiza habari. Alafu Yesu hawatambui watu wanaoitwa Wakristo. Kwa sababu wakati Yesu yuko hai hakuna Wakristo duniani. Ukristo umekuja nyuma na akina Paulo. Paulo alikuwa ni watu wanaitwa ni Mrumi, lakini alikuwa ni wale watu wanaitwaje hao watu walikuwa wana Kruseda.
Ni Mrumi Crusader
Alikuwa ni makruseda. Nitakuonyesha kila kitu. Na yeye ndiye anasema yeye ndio mwanzilishi wa Ukristo. Nitakuonyesha leo leo.
Nani huyo?
Paulo sio Yesu.
Paulo
Wakati wa Yesu hakuna kanisa wala hakuna Wakristo duniani. Wamekuja na Paulo, na yeye ndio baba ya Wakristo, ndio kila kitu ya Wakristo Paulo. Sikiza, Waislamu na mtume wao watakuwa wapi siku ya Kiyama? 43:68.
43:68 inasema, enyi waja wangu mlio wazuri, hamtakuwa na hofu siku hiyo, wala hamtahuzunika.
Asante.
Waja wangu ambao waliziamini aya zetu na walikuwa Waislamu kamili,
Sikiza, na walikuwa ni Waislamu kamili.
Ingieni bustanini peponi,
Ingieni bustanini, yani paradise.
nyinyi na wake zenu mtafurahishwa humo.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Waislamu watakuwa katika paradise. Wale Waislamu wamefanya vitendo vizuri watakuwa katika paradise. Lakini Wakristo kusema ati kuna mahali pameandikwa Wakristo watakuwa mbinguni, hakuna.
Mbinguni hakuna, na hata mbingu haitakuwepo.
Pili, Ukristo umekuja miaka nyingi na aliyeleta ni Paulo. Anasemaje katika 4:15 kitabu cha Wakorinto wa kwanza?
4:15 mambo ni ya Wakorinto wa kwanza inasema 4:15, kwa kuwa angalia hapa
Wakorinto wa kwanza. Sikiza vizuri. Wakorinto wa kwanza. Angalia vizuri hapa.
kwa kuwa ijapokuwa mna walimu 10,000 katika Kristo, lakini hamna baba wengi. Maana mimi ndimi niliyewazaa katika Kristo.
Paulo anasema ijapokuwa mko na walimu wengi katika Kristo, lakini hamna baba wengi, kwa sababu yeye Paulo ndiye amewazaa katika Kristo. So Wakristo baba yao hawana Yesu, sio kiongozi wao.
Hawana baba mwingine.
Kiongozi wao ni Paulo, ambaye huyu Paulo ni Mrumi, na ndio unaona kanisa ya kwanza ilijengwa pale Roman Vatican, haikujengwa kwa kina Yesu Jerusalem.
Paulo, Vatican City,
Ulize hata mchungaji yote, kanisa gani yetu sisi tunafuata wa Afrika iko pale Jerusalem? Atakwambia hakuna, because imejengwa pale Vatican, kwa sababu alianzisha ni huyu Paulo, na Paulo alikuwa ni crusader.
Mrumi.
Crusader tena Mrumi, kazi yake ilikuwa ni kuwaua wale watu ambao wanafuata maneno ya kweli. Ndio waanzishe upinzani wao na waweze kuwateka watu na njia ya imani, kwa sababu Warumi walishindwa upande wa vita. So Ukristo husiani na Yesu kabisa. Hakuna mahali Ukristo unahusiana na Yesu, kwa sababu Yesu alikuwa ni Muislamu, anaenda msikitini. 4:16 Luka.
4 mambo ni ya Luka 4:16 inasema Luka
Tumpeleke pole pole ndio, alafu nirudi kwa walioandika vitabu. Hawakuongozwa na Roho Mtakatifu.
hapo hapo
Nitakuonyesha vitu hujaionyeshwa na mchungaji.
tuanzie 14 itakuwa bora zaidi. Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando.
Asante.
Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote. Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Hapo. Kama Yesu desturi yake ilikuwa kuingia katika nyumba wanaita sinagogi. Sinagogi wewe unaijua ni nini?
Hapana.
Hujui, hata mimi sijui. Biblia hapo nyuma muonyeshe inasema sinagogi nini?
Sinagogi, sinagogi, msikiti wa Wayahudi.
Biblia nayo inatuambia hii sinagogi isiwapatie matatizo, maana yake msikiti ya Wayahudi. So Yesu kila wakati anaenda kwa msikiti, mpe dini, atakuwa dini gani?
Kristo.
Wakristo wanaendaga kuabudu msikitini?
Hapana.
Wanaenda wapi?
Kanisani.
Kanisani. Na Waislamu wanaenda kuabudu wapi?
Msikitini.
Na Yesu tabia yake, desturi yake, Wakamba wanasema kethio cha Mukamba, Wakikuma uga mutugo wake, alikuwa anaenda kuabudu katika nyumba inajulikana kama sinagogi.
Mtugo wake
Atakuwa nani? Ambao sinagogi tumeambiwa ni msikiti, atakuwa nani?
Muislamu.
Muislamu. Kama Yesu Muislamu, we kanisani unafuata nini bado?
unafanya nini?
Na ndio unaona uliacha kwenda kanisani, wewe unasema una dini.
Okay. Sasa
Yesu Muislamu. Sasa walioandika Biblia kina nani na walikuwa wanaongozwa na Roho wa Mungu kweli? Luka 1:1.
Mambo ni ya Luka 1:1 inasema hakuna yao.
Hawakuongozwa na Roho wa Mungu. Tena wanasema walipiga tu habari zao, na ndio unaona kuna contradiction waliweka. 1:1 Luka muonyeshe.
Hii mambo ni ya Luka inasema, angalia, kwa kuwa watu wengi wametia mkono kutunga kwa taratibu habari za mambo yale yaliyotimizwa katikati yetu, kama walivyotuhadithia wale waliokuwa mashahidi wenye kuyaona na watumishi wa lile neno.
Sikiza, huyu Luka anasema hii mambo ambayo tunaandika tumehadithiwa, sio Roho Mtakatifu ametupatia. Hapana, ni hadithi za watu. Malizia.
Watumishi wa lile neno.
Wantokea mwa.
Tokea mwanzo nimeona vyema mimi nami kwa kuwa nimejitafutia usahihi wa mambo haya yote tangu mwanzo kukuandikia kwa taratibu. Theofilo mtukufu.
So huyu naye anasema amefanya his own research, sio Roho Mtakatifu amemwingia, amefanya his own research ndio akaandi.
Research.
kaandika.
Kwanza huyu Luka ni nani haswa?
Allah.
Imprimanto hapo tujue huyu Luka ni nani haswa. Yeye huyu Luka ni nani?
Acha tumjue leo.
Ndio tunataka tumjue leo. Luka ni nani? Luka 1:1.
Moja moja, mambo ni ya Luka ya Wakatoliki.
Hii ni kitabu kinatumika na Roman Catholic. Iko na vitabu 73.
Inaitwa Imprimatur. Ukienda kwa Bible, Catholic Bible utaipata. Ndio wanaitumia. Iko na Makabayo wa kwanza, Makabayo wa pili. Hawa wengine walitoa wakabaki na 66. Lakini hii iko na 73. Na kuna wa Ethiopia ambao wako nao iko na 88 books. Sasa unashangaa which was authentic one?
Kitabu gani ya ukweli?
Huwezi jua. Na mbona hao walitoa vitabu na wengine wakaongeza? Why? Sikiza Luka ni nani? Moja moja ataka hapo kwa dibaji yake.
Commentary.
Hapa kwa dibaji yake hapo nyuma. Luka nani?
Ya hapo. Haya.
Muonyeshe kabisa aone.
Angalia sasa. Kadri ya mapokeo ya zamani sana, Injili ya tatu imeandikwa na Luka
Injili ya tatu. Kwanza hii Injili ya tatu imeandikwa na mtu anaitwa Luka. Huyu Luka ni nani?
aliyezaliwa Antiokia,
Kwanza amezaliwa Antiokia, hakuzaliwa Israeli. Wala Jerusalem, alizaliwa Antiokia. Antiokia ni wapi? Ni Turuki, pale mpaka wa Turuki na Syria ya kisasa. Malizia.
akawa daktari
Tena alikuwa ni daktari, wakati hakuna mashindano, alikuwa ni daktari wa kienyeji.
kienyeji mitishamba.
Safiri.
Alikuwa mpagani,
Huyu Luka mwenye mwandishi wa hii Biblia anasemekana alikuwa ni mpagani, a paganism.
si Myahudi.
Wala hakuwa Myahudi. Sasa how can a pagan akuandikie kitabu cha Mungu? Pagan ni mtu hana dini, na ndio wewe ukaamua kukaa bila dini.
Kafiri akuandikia kitabu ya Mungu.
Sasa huyu Luka tunaambiwa kwanza hana dini, wala hakuwa Myahudi, na yeye ndio amekuandikia imani ati wewe uende peponi.
Inawezekana kweli? Unatatanishi hapo.
Hapo kuna tatanishi. Sasa nilikuwa na swali, niko na maswali kadhaa.
Lete, ndio nataka ukuje moja kwa moja, moja baada ya nyingine.
Sasa huyu Muhammad alitoka wapi?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametoka wapi? Amezaliwa na babake na mamake. Maanake amezaliwa na mamake na babake. Mamake anaitwa Amina, babake anaitwa Abdallah. Ndio amemzaa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amezaliwa namna watoto wengine wanavyozaliwa.
Kama Musa, kama
Ametoka kwa Mungu kwa sababu binadamu wote wametoka kwa Mungu. Ya, lakini yeye alipofika miaka 40 akapewa utume na Mwenyezi Mungu, akafanywa ni nabii, akawa ni nabii wa Mwenyezi Mungu. Muhammad si Mungu wala si mtoto wa Mungu, yeye ni nabii wa Mwenyezi Mungu. 48:29 Qur'an.
48.
29 Qur'an. Alafu kabila yake alikuwa ni Mwarabu kutokana na kabila ya Wakureshi.
Na kwao ni wapi?
Wanaitwa Makureshi.
Kama Saudi Arabia,
Kwao ni Saudi Arabia. Amezaliwa pale Saudi Arabia, amekufia Madina.
Maka.
Amezaliwa pale Makka, akakufia Madina. Amezikwa pale Madina. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndio mwisho wa mitume. Sikiza habari zake.
Angalia hapo. 48:29 Qur'ani inasema Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Safiri hizo nyanya. Hey. Kwanza huyu Muhammad tunaambiwa yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu. So yeye ametumwa na Mwenyezi Mungu kuleta ripoti ya Mungu. Kazi yake ni kutueleza hili ni baya, hili ni nzuri, Mwenyezi Mungu anataka hivi na hivi. So Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na habari zake ni nzito kwa sababu 33:40 Qur'an.
33:40 inasema
40. Msikize huyu habari za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio ametumwa mpaka kwa watu weusi na kila binadamu. Yesu katumwa kwa ajili ya wana wa Israeli tu peke yao, kabila 12. Hajatumwa kwako. Sikiza habari.
Muhammad si baba wa yote katika wanaume wenu, bali yeye ni mtume wa Mungu na mwisho wa mitume.
Naam. Huyu Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ndio mwisho wa manabii, ndio mwisho wa mitume. Baada yake hakuna mtume mwingine anakuja katika ardhi. Na ndio sisi tunaitwa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaani sisi ndio umma wa mwisho. Baada yetu hakuna umma mwingine, ni kiama kinasimama. Yaani judgment day. So Muhammad ndio ametumwa kwa ajili ya watu wote. Qur'ani 758.
758 inasema angalia hapo babu 758.
58 Qur'ani.
Leo uone Qur'ani hujawahi ona.
Hajaiona Qur'ani.
Sema ewe Nabii Muhammad,
Rudisha nguo kidogo. Hivyo.
sema ewe Nabii Muhammad, enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametumwa kwa ajili ya watu wote, habagui. Na ndio unaona hata wewe tunakukaribisha katika msikiti kwa sababu mtume wako ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na ni nini hii Muhammad alifanya watu wakafikiri wakaona yenyewe huyu ni mtume wa Mungu? Juu pale tunaona Wakristo pale Yesu alikuwa anaponya watu, alikuwa anafanya mambo mingi. Huyu Muhammad ni nini alifanya sasa watu waseme yenyewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu?
Kwanza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam muujiza mkubwa sana aliyofanya ni kupatiwa hii Qur'an ambayo iko hai mpaka saa hii.
Hii Qur'ani ni muujiza mkubwa sana kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Haijabadilika.
Ambapo umeniambia alipewa na malaika wa Mungu.
Qur'ani 2:97.
97.
Najua hakuna haja tuandikie kwa mate wakati wino huko. Qur'ani 2:97. Muonyeshe vizuri ione. Sura Bakara.
Sema anayemfanyia ushinde Jibrili, kwa kuwa ndiye aliyemletea utume Nabii Muhammad, asiwapelekee Mayahudi, ni bure, hana kosa Jibrili. Hakika yeye ameteremsha Qur'ani moyoni mwako kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
Huyu malaika Jibril, tunamuita malaika Jibril, nyinyi mnamuita Gabrieli. Ndio amemletea utume Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tena unaambiwa hana kosa yoyote huyu malaika, kwa kuwa huyu malaika hateremki isipokuwa kwa permission ya Mwenyezi Mungu. So ametumwa na Mungu, na huyu malaika ndio alikuja kwa Mariamu akamwambia utapata mtoto. So malaika huwa anatumwa, analeta ujumbe wa kweli. Yeah.
Okay. Huyu Muhammad, sasa tuko hapa kwa Yesu na Muhammad. Ambapo okay.
Wewe ulisema huna dini, sasa Yesu unatakia nini?
Si
Mwache tu tuende naye tu hivyo hivyo tu ndio tumuelewe.
Oh, sasa umekuwa Mkristo.
okay, iko hivi.
Sasa umekuwa Mkristo. Haya sawa, tuendelee.
Iko hivi.
Sasa tuko kwa Yesu na Muhammad. Leta swali, angalia huku, usiende mbali.
Sasa
Wewe uliza swali yote.
Uliza swali yako
hivyo hivyo sasa najua story za Muhammad, hivyo hivyo ndio nilikaribia Wakristo wakanipea story ya Yesu.
Aha. Ya Yesu. Sasa walikupa story ya Yesu aje?
Huyu okay, wacha sasa
Ndio nataka niangalie ndio tuone Yesu kama walikupa story yake ya kweli.
hii maswali iko pande zote, iko pande ya Muhammad na iko pande ya Yesu.
Aha.
We kama Muislamu naona unajua Biblia.
Naam.
Unajua Biblia kabisa. Umeisoma.
Ile kidogo nimesoma.
Huyu Yesu alikuwa na familia
Swali nzuri sana. Huyu Bwana Yesu Isa ibn Maryam alikuwa na familia? Ni ndio, alikuwa na familia.
na mke.
Hakuoa. Atakuja kuoa, lakini wakati wake hajaoa, lakini alikuwa na familia, alikuwa na nyanyake, alikuwa na babu yake. Qur'ani 3:33.
33. Hey!
Alikuwa na familia yao kwa sababu alitokana na genealogy ya watu fulani. Alikuwa na mamake, mamake alikuwa na babake na mamake, kwa sababu mamake amezaliwa na baba na mama.
Lakini
Sasa ndo nakupa familia yake, lakini yeye hajaoa.
Hiyo lakini
hiyo sitaki kuenda hapo. Hiyo swali sitaki kuenda hapo. Nilikuwa nataka kujua kama yeye alikuwa na bibi na watoto.
Hakuwa na bibi, hajaoa, lakini atarudi kuoa.
Lakini kuna hapa Bible mimi nimeingia kidogo nikasoma kuna hii Lost Gospel.
Lost Gospel.
Yeah, hiyo Lost Gospel anasema Yesu alikuwa na bibi na alikuwa na watoto.
na mke na watoto.
Hiyo ndio nilikuwa nataka kukuuliza. Okay. Huyu naye Muhammad alikuwa na familia na watoto na bibi.
Ya. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na wake. Kwanza sio bibi moja. Najua huko Tanzania ukisema bibi, wanajua bibi ni ule nyanya, unaona? So mke alikuwa na wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na alikuwa na watoto 7. Alikuwa na vijana 3 na alikuwa na wasichana 4. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye ni binadamu sio Mungu. Na nipata vizuri eh? Naye Yesu alikuwa ni binadamu, hakuoa kwa sababu Mayahudi walipanga kumuua na nini, Mungu akamuokoa. Lakini akirudi ataoa, apate raha duniani pia.
Oa. Bibi yake yuko hapa.
Sawa, ataoa.
Bibi yuko hapa kwa hii Biblia.
Akirudi ataoa. Sawa, akirudi kwa sababu anarudi kulingana na imani yetu ya Kiislamu.
Hata
Sawa. Na kuna mwingine anaitwa Nabii Yahya anaitwa Nabii Yahya ibn Zakaria, hajaoa.
Pia hajaoa.
Unaona? So kuna manabii ambao hawakuoa, lakini kusema hajaoa sio kusema ndio nini wala ni hapana.
Hawezi kuwa nabii, atakuwa nabii tu.
Lakini hiyo historia yako unayosema Yesu alioa, kuna wengine wana myth wanasema pia Yesu alioa akakimbilia Kashmir akaishi huko miaka mingi na akakufa huko. So hiyo Biblia yako pia inasema Yesu ameoa, ungeleta ingekuwa pia ni mzuri, nipate hiyo nini, kwa sababu Biblia ziko nyingi. Nimekuambia ile niko nao, niko na ya Katoliki na niko na hii ya Protestant, hawa wanajiita wanapinga, sijui wanapinganga nini, ambao ni ya vitabu 66 na hii ingine ni ya vitabu 73. Alafu kuna wa Ethiopia nimepata juzi iko na vitabu 88 ambao na tuna African Bible, sawa eh?
African Bible pia iko hapa.
Sisi katika imani yetu tunaamini wakati Yesu atakaporudi ndio atakapooa, kwa sababu Biblia pia inasema kuna mke wake 19.
Wakorinto
Sio inakuanga Ufunuo.
Ufunuo
19:11 niangalilie kama sijakosea.
11, 19 ama 11.
11
19:11.
19 11
Kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Unajua hizi vitu ni vitu ambayo kidogo hazitakangi kuongelewa na watu wengi huwa wanazificha. Sawa eh? Alafu wewe nataka unieleze wakati ulihubiriwa kuhusu huyu Yesu, uliambiwa yeye ni nani na anakuhusu nini wewe? Kwa sababu sisi tumetajiwa ndani ya Qur'ani Yesu anawahusu wana wa Israeli. Umeipata? 19:11 ama 21:11?
1
21:9.
21.
9.
Yes. 21:9. Ndio hiyo 21:9 ndio hiyo.
21:9. Sikiza habari.
Akaja mmoja wa wale malaika saba waliokuwa na vile vitasa saba vilivyojaa yale mapigo ya mwisho, naye akanena nami akisema, njoo huku,
Naam. Naam. Angalia vizuri. Anasema njoo huku.
njoo huku, nami nitakuonyesha yule bibi harusi, mke wa mwana-kondoo.
Unasikia eh? Hii ni kitabu cha Ufunuo wa Yohana akiwa katika visiwa vya Patmo. Anaambiwa kuna malaika anamueleza njoo huku nikuonyeshe mke bibi harusi wa mwana kondoo. Na Yohana 1:29 Yohana anasema alipomuona Yesu alisema tazama mwana kondoo. So Yesu alikuwa anaitwa kondoo kwa sababu Waisraeli wanajulikana kama wana kondoo, wana wa Israeli. Ama una habari hiyo? 50:17 kitabu cha Yeremia. Waisraeli wanajulikana kama wana kondoo. Sawa eh?
50:17 mlango ni ya Yeremia inasema, haya 50.
Sikiza habari. 50:17
Haya, angalia
Yeremia.
50:17.
Muonyeshe manake maswali yake naona hatari sana.
Israeli ni kondoo iliyotawanywa.
Israeli. Sikiza, Waisraeli wanaitwa kondoo waliotawanywa. Kondoo lazima wawe na mlinzi. Sawa eh? Na ndio unaona Waisraeli hawawezi kufanya chochote mpaka walindwe na Waamerika, kwa sababu hawezi jitawala. Kondoo hawezi jitawala. Kondoo ukiweka kamba hapa, mmoja akaruka, au wengine wote watakuja wakiruka. Lakini mbuzi ama hao wanyama wengine wanaangalia sana, wako na nini wanaangalia. Lakini kondoo anaenda tu fwa. Naambata vizuri. So Israeli wamerifaiwa kama kondoo. Na wakati wale wachungaji walikuambia kuhusu huyu Yesu, walikuambia ametumwa kwa kina nani? Je, ametumwa kwetu sisi wa Kenya ama ametumwa kwa kina nani?
Huyu Yesu kulingana na Biblia ametumwa kwa wenye watenda dhambi, akuja awaokoe kutoka kwa dhambi.
Lakini Biblia inakataa.
Ni wapi inakataa?
13:23 Matendo ya Mitume inasema Yesu hajatumwa kwa watu wote, kuna watu specific ametumwa.
13:23 Matendo ni ya Mtume inasema, angalia baba, hebu
Rudi nyuma kidogo tu. Ehe, hivyo ehe.
Matendo ya Mtume 13:23 inasema, katika uzao wake mtu huyu
13:23. Ehe. Katika uzao wake mtu huyu ni Daudi anayezungumziwa habari zake. Ehe.
Mungu amewaletea Israeli Mwokozi,
Mungu, sikiza, Mungu amewaletea Israeli mwokozi, sio watu wote, Israeli mwokozi. Malizia.
yaani Yesu, kama alivyoahidi.
Hey. Aha. Huko kanisani wakati nilikuwa huko upande ya Roman Catholic tulikuwa tunasema ni ahadi ya Bwana haivunjiki milele, ni ahadi ya Bwana haivunjiki milele. So Mungu aliwaahidi Waisraeli atawaletea mwokozi, ambao huu mwokozi aliletewa Waisraeli anaitwa ye.
Mwokozi Yesu.
Sasa wewe Mwafrika, nani ametumwa kwako wewe Mwafrika?
Wewe Mwokozi wako ni
Kwa sababu hata Qur'ani inathibitisha hayo maneno ni ya kweli. 61:6 Qur'an. Yesu katumwa kwa ajili ya wana wa Israeli, na huyu Yesu Muislamu ndugu yetu.
61 aya 6 inasema,
Sasa tunashangaanga tukisikia watu wanasema wanaabudu Muislamu ndugu yetu, wakati Yesu Muislamu
ai, na mwache kuabudu Yesu bwana. Ai, unaabudu binadamu.
na ni ndugu yetu msikitini, na akija anarudi na ataongoza sala ya Waislamu na atahukumu na kitabu na sheria ya Qur'ani kulingana na hadithi ya Abu Huraira radhiallahu anhu, anasema Nabii Isa anaporudi anahukumu na sheria ya Qur'ani.
Cha Qur'ani 61:6 inasema, angalia hapa baba, 61 aya ya 6.
61:6 Qur'ani, hebu angalia vizuri. 6.
Na wakumbusha aliposema Nabii Isa bin Maryam.
Kwanza jina yake original tunaambiwa ni Isa ibn Maryam. Hii ingine ni ya kuwekelewa.
Hii fabrication tu.
Kwa mfano mimi naitwa Ngugi. Tuache kutumia yangu, tutumie kama mtu kama rais wa Kenya anaitwa Ruto, si ndio? Akienda kwa wazungu anaitwaje?
President Ruto.
Ruto. So Ruto haibadiliki.
Haibadiliki Ruto.
Akienda kwa Wafaransa ataitwaje?
Ruto.
Ruto. Sasa kwa nini Yesu ukija kwa hapa Afrika, hapa Kenya, Tanzania, East Africa anaitwa Yesu.
East Africa.
Ukienda kwa wazungu, wazungu hawajui kitu kama Yesu. Anamuita nani?
Jesus
Jesus.
Does a name of a person change?
ni noun bana, haiwezi badilika babu.
No, no.
Jina ya mtu haibadiliki. Mbona ya huyu inabadilika? Kuna kitu kinafichwa.
Obama akiwa Amerika anaitwa Obama, akija Kenya ataitwa Obama. Huyu tuko naye asijui anaitwa Trump, akitoka Amerika akuja hapa ataitwa Trump. Akija huyu Biden anaitwa Biden. Jina ya mtu haibadiliki. Ukiona jina ina keep on changing, kuna kitu kinafichwa katikati ya hiyo jina ili watu wapotee. Sikiza Qur'an nasemaje? 61:6 Qur'an.
Na wakumbusha aliposema Nabii Isa bin Maryam kuambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu, nisadikisha yaliyokuwa kabla yangu katika Taurati na kutoa habari njema ya mtume atakaye kuja nyuma yangu ambaye jina lake litakuwa Ahmad au Muhammad,
Aha. Eh. Aha. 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 Na kutoa ambaye Yesu tunaambiwa hata katika Qur'ani ametumwa kwa wana wa Israeli. Na ndio unaona hapa Kenya wewe unasema unamfuata Yesu lakini haujui hata salamu kwa jina, kwa lugha ya Yesu ni gani.
kwa lugha ya Yesu
Mimi niko hapa Kenya ni mfuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini lugha ya Bwana Mtume Muhammad naijua, kwa sababu ukitaka kujua historia ya Wakikuyu huwezi kwenda kuitafuta kwa Wajaluo, lazima uende uitafute kwa Wakikuyu wenyewe.
sallallahu alaihi wasallam.
So ukitaka historia ya Yesu lazima uitafute pale alipozaliwa Jerusalem, hapo kwa Wayahudi hapo.
Kwa Waisraeli hapo Wayahudi.
Okay, huyu Muhammad kulingana na Biblia, Yesu anasemekana alikufa na akafufuka.
Hai.
Muhammad alikufa na akafufuka ama yeye alikufanga kama amekufa ama inakuanga aje?
Asante sana, swali yako nzuri sana, ila katika imani yetu hatuamini Yesu alikufa, lakini kuhusiana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifariki, amekufa akazikwa Madina. Sawa, kaburi yake iko pale Madina, kwa sababu ni nabii wa Mwenyezi Mungu, ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Namna desturi ya wanadamu, kila nafsi itaonja mauti, wale wanakufa wanazikwa, kisha watafufuliwa siku ya Kiyama. Sawa? Wale ni manabii wa Mwenyezi Mungu, wanakufa na wanazikwa. Ukiangalia kama Nabii Ibrahimu amekufa akazikwa. Tena Nabii Ibrahimu alikuwa rafiki wa Mungu ama muamini hiyo?
Hiyo tuna
Baba wa imani.
Wakristo wamuamini Ibrahimu alikuwa rafiki ya Mungu?
anakumanika.
Baba wa imani.
Tena alikuwa baba wa imani. Sasa Ibrahimu amekufa na akazikwa kwa sababu ni nabii.
Amekufa na
Manabii wa Mwenyezi Mungu inafika wakati wanafariki alafu watafufuliwa, lakini wako katika uhai wa kiakhera. Watu wote wanaofanya vitendo vizuri wako katika uhai wa kiakhera, kisha watafufuliwa wakati viumbe wanafufuliwa, kwa sababu wale hawakuwa miungu. 18:110 Qur'an.
18:110 inasema,
Hawa manabii sio miungu. Ni manabii wametumwa na Mwenyezi Mungu, tena wametokana na wanadamu wema. Sikiza habari.
18:110, waambie bila shaka mimi ni binadamu
Sikiza, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, waambie hawa watu hakika mimi Muhammad ni binadamu kama nyinyi.
kama nyinyi, isipokuwa nimeletewa wahyi tu, ndiyo tofauti yangu niliyoletea wahyi.
Yaani tofauti yake na sisi ni kwamba yeye anapatiwa kitu inaitwa revelation.
Revelation.
Revelation inatoka kwa Mungu inakuja kwake. That's the difference. Lakini sisi hatupati revelation, sisi tunasoma vitabu. Lakini yeye alikuwa anapatiwa revelation. Hiyo ndio tofauti. Na imani yetu hatuamini Yesu alikufa. Kulikuwa na mpango wa kumuua Yesu, lakini Yesu akaenda akajificha, akaingia exile.
Alitoroka bwana.
Ukitaka tunakuonyesha tu.
Kwa Biblia tena alijificha exile.
Okay. Kuna Bible na kuna Quran. Kwa Bible kuna Old Testament, kuna New Testament.
Na New Testament.
Kila siku tuko hapa.
Kwa Quran kuna New Testament na Old Testament.
Wewe kuja kila siku. Pata mbinu.
Katika Qur'ani hatuna New Testament wala Old Testament, kwa sababu New Testament na Old Testament ni watu wamekaa chini wakapanga.
Wakaandika.
Mambo ya Mungu hakuna Old wala New. Mhubiri 1:9.
Hii mambo ni ya Mhubiri 1:9 inasema.
1:9. Hakuna mambo new, mambo ya Mungu ni yale yale tu. Mungu amesema usizini, yanabaki hivyo hivyo tu. 1:9 Mhubiri. Ukisikia mtu anasema ati new, kwa sababu katika New Testament wamekuja na mpango moja, na kuna Biblia mpya inaandikwa, kama una habari ya kuruhusu shoga inaandikwa, iko karibu, nadhani haiko jikoni, wanamalizia, wanaruhusu ushoga.
Kuna mambo yake iko inakuja, iko jikoni
Kwa nini wanaruhusu ushoga? Kwa sababu huyu father mnaita Pope juzi alikubali ushoga. Pope ambaye ni mkubwa wa makanisa yote ya Katoliki, na kuna kanisa moja inaitwa Anglican. Anglican wamekuruhusu ushoga dunia nzima, isipokuwa ule bishop anasimamia Anglican hapa Kenya ndiye alikataa kidogo, na atatolewa, anaitwa sijui Ole Sapiti something like that, atang'olewa kwa sababu ile ni kanisa ya wale wazungu wanataka ushoga uingie Kenya.
Kenya. Ole Sapiti, ametolewa, kang'olewa.
Kama una habari wewe utajua tu. Anglican wameruhusu. Hata saa hii Amerika na wapi na Uingereza, Anglican wanaozeshana mbele ya kanisa. Ukitaka kuna video ziko kabisa, wanaume kwa wanaume.
Sasa wanatengeneza Biblia ambayo inaruhusu sasa ushoga wailete kwenu, kwa sababu sasa waliona ili uwapate hawa Afrika lazima upite njia ya imani ili waingiane.
Yaani walete imani chafu.
Na bahati mbaya hata hapa nchi yetu ushoga ndio hiyo nayo imekubaliwa, kama una habari ndio hivyo.
Ndio hiyo kimeiva kinatokoka.
Sasa shida ndio hiyo, sipokuwa mnapita pita tu kando, sasa kubali.
Utapita kando kando, lakini
Nchi ambayo haijakubali ni Uganda na nchi nyingine sijui wanaita ni Botswana ama ni wapi, nchi nyingine huku juu.
nini Burundi, Rwanda,
Uganda walisema wewe ukipatikana wewe unaenda na mwanaume kama wewe unawekwa jela mpaka siku mtazaa, mkizaa ndio mtaachiliwa.
mpaka siku ile mtazaa.
Uganda wamekataa mambo ya wanaume kwa wanaume Uganda, hiyo tunajua kabisa ndio mnaachiliwa.
Pimwe yeye akapata mimba na akajifungua, mtaachiliwa.
Lakini Kenya wewe si unajua hapa Supreme Court waliguzaguza sheria kimpango, ama una habari hii Kenya yetu?
Kidogo.
Najua usikae kama unaishi nchi nyingine. Hapa Kenya huwezi sikiza habari inasemaje. Mhubiri 1:9 kama kuna mambo mpya.
Mhubiri 1:9 inasema yaliyokuweko
Yaliyokuwako wakati wa zamani.
ndio yatakayo kwako, na yaliyotendeka ndio yatakayotendeka, wala jambo jipya, wala jambo jipya hakuna chini ya jua.
Teremka. Mungu anasema hakuna jambo jipya. So wewe ukisema kuna New Testament hiyo ni uongo.
Na Old Testament hiyo ni uongo.
Ati na Old Testament. Mungu anasema hakuna jambo jipya, yaliyokuwako ndiyo yatakayokuwako. So hii New Testament imeletwa kwa nini? Walileta hao wazungu na wakakaa chini wakaona lazima tucolonize hao Afrika. Wakasema hii New Testament ni ya, wanasema ni ya, I don't know, ni ya, wanahitaji hiyo kitu. Yaani wewe ukifanya dhambi, wewe haulizwi, Yesu amebeba, ndio wanasema ni ya neema. Hii New Testament namna walivyoipangilia. Maana yake Kenya inafaa tufunge hizi jela. Kwa sababu wewe ukibaka mtoto mdogo, Yesu anabeba dhambi.
Hata koti iondolewe
Na nipata vizuri eh? Sasa kwa nini tena upelekwe jela? Na nipata vizuri eh?
wakati Yesu
So wakaweka watu waishi kama wanyama bila sheria. Watu wakiishi bila sheria wanaishi kama wanyama. Lazima kuwe na sheria ambazo Mungu ameweka ili wanadamu wasiishi kama wanyama. Ili mwanadamu akifanya makosa anajua kuna consequence ya hiyo makosa. Anapata vizuri eh? So dini imekuja kuwa colonizer wa Afrika sasa. Kwanza pole sana, sitakangi niguze sana. Hii mambo ya sadaka ilikuwa ni kodi wazungu wanalipisha wa Afrika kama una habari. Because sadaka, kwa mfano mimi nilikuwa katika Roman Catholic. Nataka nikupe mfano mahali nilikuwa. Sadaka inapokusanywa Kenya yote ya Roman Catholic, kwanza inapelekwa hapa Holy Basilica. Sawa eh? Inachukuliwa inapelekwa Italy. Sawa eh? Italy ndio wanakaa chini wanagawa ile sasa pesa.
wanapanga budget,
Wanapanga budget. Kenya tutawarudishia ngapi? India tutapeleka ngapi? Unanipata vizuri?
tubaki na ngapi
So ile kutoa sadaka ikawa ni kodi tunalipishwa, kwa sababu wazungu walipokuwa hapa Kenya walikuwa wanatulipisha kodi wakati walitucolonize. Sasa wakaona hawa watu hatuwezi kuwaacha hivi, tukiondoka lazima tuwaletee dini ambayo itakuwa bado ni colonization ya kiakili.
na mapato ipatikane.
Sasa wachungaji wetu wa hapa Kenya wengine wakajanjaluka, wakajua hii ni kabiashara kako vizuri haka, wakafungua zao, wakaziita ministry.
Kina hivyo haraka haraka.
Sawa? Hii ministry anaweka picha yake na ya bibi yake. Wewe nyumba ya Mungu utaweka picha yako na bibi yako?
Hapana.
Kwa sababu ni yake. Sasa akawa akipatiwa, yeye naye anakula na bibi yake. Sasa ikawa pia ni another business, ni booming business ambayo iko katika nchi ya Kenya. Na kwa saa hii business ambayo inaingiza pesa vizuri ni kanisa. Hata wewe ukitaka ukifungua, baada ya miezi 2 unatembea na Range Rover.
Basi.
Lakini mwisho utaenda motoni kwa sababu unawadhulumu watu. Na nipata vizuri eh?
Dispensary kidogo.
Kwa sababu ni design iliyotengenezwa ili ya kuwateka hawa wa Afrika akili. Sawa eh? Uislamu ulipokuja, sisi hatuchukui pesa katika Uislamu tukapeleka Saudi Arabia. Hiyo itakuwa ni sisi ni mafala.
Wale wako na mafuta
Wale wako na mafuta na wako na uwezo ndio wanafaa kutuletea hiyo sadaka hapa tutumie.
hao ndio wanafaa kuleta hapa.
Unanipata vizuri? Sisi tulipokuja katika Uislamu, Uislamu unasema ni kama desturi ya zamani. Yule mtu mwenye yako nayo ampatie yule hana. Nanielewa vizuri? So Uislamu ikaja ni mpangilio mzima wa Mwenyezi Mungu, sio wa binadamu. Hakuna mtu anayejitajirisha yeye mwenyewe kupitia Uislamu, hakuna. Ni wale ambao wako nazo wanapatia wale maskini. Nao maskini ukipata unapatia yule yuko chini yako. Na huwezi kwenda kusaidia nje kama nyumbani kuko vibaya. Kwanza charity begins at
Home.
Bana, baba, mama, mjomba, shangazi
unaanza kule nyumbani. Pata vizuri eh? So Uislamu ndio maisha ya binadamu. Na nipata vizuri? Alafu sio conning katika Uislamu, huwezi pata hiyo mambo ati mtu anajifanya ati yeye ati analalanga binguni anashuka asubuhi.
anachukua asubuhi.
Ati yeye tu ndio anakujua na Roho Mtakatifu, wewe huwezi kujua na hiyo Roho Mtakatifu. Kwani hii Roho Mtakatifu inabagua watu aje?
Alafu kitu ingine mimi imenistua ni kanisani zenu. Naona pastor anasema receive in the name of Jesus, watu wanaanguka. Lakini watu wale wanaangukanga sana sana, mi naona ni maskini.
Ni maskini tu.
Kwa sababu wakati naona MP anakuja kwa kanisa, sijaiona MP ameanguka. Ama wewe usaiona MP akianguka?
Hapana.
Mbona rais ya
Kwani hawa MP hawapatangi mapepo? Hawa MP kwani hawana mapepo? Alafu kanisani kuna matajiri wanakuja wakubwa wakubwa, tunawajua makatajiri. Mbona sijaiona tajiri ambaye ameweka Range Rover hapo nje akianguka?
Hapana.
Kwani hii pepo yenu inachagua tu wale maskini maskini?
tena wamama wengi
Ukisikia mtu ameanguka wa mama akiulizwa unatoka wapi, sijaisikia Karen, sijaisikia Karen ama Runda, utasikia natoka Kawangware, Mathare, Githurai 45. Kwani hii roho inachagua tu masikini, hii roho mbaya? Elete swali lingine ndoto, maswali naona ni mengi sana.
Swali lingine. Sasa hii kuna Quran na bado kuna hii Biblia. Mkristo huwa naonanga sana sana hata kwa movie ama kwa nini, Mkristo anachukua Bible, anaamini pengine kama kuna shida anaiweka hapa, anasema itamzuia. Kwa Wakristo kuna kitu kama hiyo ati Biblia, kwa Waislamu kuna hiyo ati wanaamini Biblia.
kwa Waislamu
Nini wanaamini Quran.
Asante sana.
Korani wanaichukulia kama nini haswa?
Asante sana. Kwanza hiyo itakuwa pia ni ushirikina mwingine. Ati wewe unachukua kitabu na kiweka hapa, ati kitabu ndio inakuzuia.
kitabu weka hapa inatukinga ikusaidie
Sisi tunaamini anayetukinga ni Mungu.
Mungu peke yake.
Mwenyezi Mungu peke yake ndiye anayetukinga. Qur'ani ni 17:9 inasemaje? 17:9 Qur'ani. Si ati ubebe kitu ati ndio inakukinga. Anayetukinga sisi ni Mungu peke yake.
Yaani makaratasi ikukinge
Anayetukinga ni Mwenyezi Mungu peke yake. Haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu, unafaa kuisoma ukaiunderstand.
17 kuisoma bwana.
Anayetukinga na kila balaa ni Mungu peke yake. Hakuna binadamu anaweza tukinga. Sikiza 17:9 Qur'an ni nini hapa?
Hii 17:9 inasema hakika hii Qur'ani
Hakika hii Qur'ani unauliza habari zake.
inaongoza katika njia iliyonyoka kabisa
Qur'ani ni muongozo, inaongoza katika njia iliyonyooka kabisa.
na inawapa habari njema Waislamu wafanyao vitendo vizuri ya kwamba watapata malipo makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu.
Lakini sikiza, Qur'ani kazi yake ni kuongoza kwa njia iliyonyooka. Anayetukinga sisi ni Mungu, anayetupatia riziki ni Mungu.
Mungu umeelewa?
So Mungu ndio kila kitu, ndio provider, ndio anayetukinga, ndio anafanya kila kitu.
Ai. Yaani kitabu
Ah.
Si ati ubebe ka kitabu hapo useme kana kukinga, hapana.
ikukinge. Uende kuchukua hii Biblia nimeweka.
Anayekukinga ni Mwenyezi Mungu, muumba wa mbingu na ardhi. Ndio kinga ya wanadamu. Hakuna kitu kingine inaweza kukukinga isipokuwa Mwenyezi Mungu. Wanadamu wanaweza kukupangia njama, lakini Mungu ndiye anayekukinga
Okay. Sasa tuseme Korani sasa ndio inapea Waislamu uongozi sasa wenye wanafaa kuishi.
kabisa. Sasa yaani Uislamu, Qur'ani ndio manywa sasa ya wanadamu kuishi.
Hii ni manual ya Waislamu ya wanadamu.
Watamjua Mungu namna gani? Wanajua Mungu kupitia Qur'ani. Wanajua nani anawakinga namna gani? Wanajua kupitia Qur'ani, anayewakinga ni Mungu. Yeah. Kwa sababu Qur'ani ndio huda linas, inaongoza katika njia iliyonyoka. Yaani inakuongoza, inakwambia kama ni hivi uende hivi, kama ni hivi ufanye hivi, basi unaingia paradise
Okay. Pale mwanzoni umeniambia Korani imeandikwa na malaika.
kabisa.
Au malaika pale kunaona kuna sijui kuna juzuu, kuna whatever whatever. Wao malaika majina yao iko pale. One by one.
Hapana.
Malaika hakuna majina yao pale. Wale malaika ambao ni waandishi wa Qur'ani, nimekuambia ni Jibril, wameandika Qur'ani imehifadhiwa, kisha wakaleta kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ni Jibril.
Alafu Mtume Muhammad akaamrisha wale maswahaba wake, yani disciples wake, andikeni hivi na hivi na hivi.
Disciples waandike
Lakini the original ya Qur'ani ni waandishi, malaika ndio waandishi original. Sasa hii ambayo tuko nayo, wale walioambiwa wa transfer yale maneno kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuleta hapa, ikawekwa sasa kwa kitabu, ni wale maswahaba wake. Ndio ikatufikia, inachapishwa, inatufikia.
Okay. Na hii Biblia imeandikwa na nani sasa?
Hii Biblia waandishi wako 1:19 Filemoni.
wengi sana. Mambo ni ya Filemoni.
Nilikwambia hii ni ya Paulo na wala siwezi kakataa wala siwezi kuwa na wasiwasi nikikwambia 1:19 Filemoni.
Hata nitafute Filemoni.
Unajua vitu ukiuliza vimo. Sawa eh? Alafu nilikuwa na hii miujiza utarudi tena.
Tito Filemoni. Haya.
Watu wanga na wanaanguka ya kweli ama ni watu wanalipwa ndio waanguke?
Receive in the name of Jesus, wanaanguka. Alafu ati watu wanapona.
Unajua hela ni kitu mbaya.
Na alafu mimi nimeona watu wako hapa Kenyatta. Sijaiona mtu mmoja ameenda pale Kenyatta akasema huyu daktari akatoa ripoti, huyu alikuwa mgonjwa na ameponyeshwa na fulani. Wakati wa COVID-19 hizo kanisa mnasema zinafanya miujiza ya kuponyesha zilifungwa. Kwani COVID haikuwa inasikia hiyo maombi ama ilikuwa namna gani?
Hao manabii hawako ama wakati ya COVID walikuwa absent.
Nataka unieleze tu, lakini wacha tumalize hii ya kuandika 1:19.
Mambo ya Filemoni 1:19 inasema. Sikiza Paulo, baba wako imani ndio huyu anasema. Mimi
Mimi Paulo.
Paulo nimeandika kwa mkono wangu mwenyewe, mimi nitalipa.
Paulo ndio mwandishi wa hii kitabu.
Mwandishi hii kitabu.
Paulo ndiye ameandika, na ndio unaona kuna barua za Paulo huko zote ni za Paulo.
Waraka za Paulo nyingi.
Waraka zote za Paulo. Ukiangalia anaandikia tu watu. Yeye ndiye alikaa chini akawa anachora, kwa sababu alikuwa Mrumi, walikuwa wanataka kutawala.
Ya mwanzo.
Na Luka naye ameandika mambo za Injili.
Si amesema mimi nimeandika. Mimi Paulo kwa mkono wangu, sio mkono ya mwingine.
Ule Luka pia alikuwa ni mwanafunzi wa Paulo. Na nipata vizuri eh? So wale wamecombine wakaandika. Alafu namna walivyoandika, sikiza namna walivyoandika wanasemaje, dibaji hapo nyuma.
Inasema hivi, mambo ni ya dibaji inasema.
Kuna siri kubwa sana, lakini usipeleke kanisani hizi siri utafukuzwa. Sikiza vizuri, angalia hapa hii dibaji inasemaje kuhusiana na waandishi wao.
Wewe kama wewe ni mchungaji, shauri yako utamaga unga. Inasema hivi, hiyo kazi yenyewe haikuwa rahisi.
Haikuwa wanasema kazi ya kuandika hii Biblia haikuwa rahisi venye wewe unadhania. Sikiza habari.
Matumizi mbalimbali yametokea katika janibu mbalimbali za nchi hii.
Asante.
Kwa mfano, ilikuwa hapana budi kufikiri kwamba hilo jina la
Angalia vizuri, walifikiria jina la Mungu.
Mungu katika Agano la Kale litaandikwa Yehova, Mwenyezi Mungu au Bwana Mungu. Litakapopigwa chapa kitabu cha Agano la Kale, kutakuwa na maelezo maalumu juu ya jambo hilo, pia maandalizo ya majina yote ya watu na ya mahali ilikuwa lazima yafikiriwe tena na mengine kutengenezwa.
Na mengine wanasema majina ya watu na ya places walitengeneza upya. So kuna majina walinyofoa wakaweka mengine yao. Malizia.
Jambo hili lilikuwa kazi kubwa sana, kwa sababu yako majina zaidi ya 3500.
Kwa nini?
Tena jina la kitabu chenyewe lilifikiriwa kama kitaitwa Maagano Mapya au Agano Jipya.
Wanasema hata kitabu yenyewe walifikiria watahitaji, sio kufunuliwa hapana.
Walifikiria fikiria maneno ya Mungu, nafikiria fikiria uandike.
They thought, walikaa wakasema hii tutawekaje ama vipi? Unielewa?
Wale waliandika sasa hiyo ndio.
Wale waliandika wanasema hii ni kitu tulidiscuss.
Walifikiria fikiria
Venye unaweza andika katiba ukadiscuss ukasema hii kipengele ni ngumu tuondoe ingine tuweke.
kama unaona vile ilitoa mshuri ya mkate juzi, walitoa mshuri ya mkate hivyo hivyo walifikiria.
So they discuss themselves, they discuss. Wanatoa zingine wanaweka zingine. That's the problem.
Okay. Mi nimesikia vile maswali yangu umenijibu.
Asante, karibu sana kwa Uislamu.
Bado nimeenda pale kwa Wakristo ninasikianga mambo yao. Okay. Sasa tunaweza jua aje hii Korani ndio ukweli na hii Biblia ndio ukweli?
Allahu Akbar.
Ni tunaweza sema
Qur'ani nayo inasemaje kwa andishi? Unasemaje Qur'ani 2:2 Qur'ani?
2:2 Qur'ani. Sikiza baba.
Ndio nichukue swali ya dada leo.
Ai. Dada leo amekuja na maswali, inaonekana
Moja tu. 2:2 Qur'ani. Qur'ani nayo utajuaje ni ya kweli? Kitabu chenyewe kinajieleza.
kitabu kinajieleza,
2:2 Qur'ani nasemaje?
haelezewi na mtu. Hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake, ni uongozi kwa wamchao Mwenyezi Mungu, haina shaka ndani yake.
Qur'an nayo inasema haina shaka ndani yake, tena ni muongozo kwa wamchao Mwenyezi Mungu.
Umeelewa?
Yaani haina shaka, haina any doubt ndani yake. Na ndio nilikwambia Qur'ani haina ati mashehe ndio wanaandaa kitu. Kuabudu mara tano kwa msikiti ni Qur'ani inasema.
Qur'ani imesema.
Sawa? Kuchinja namna tulivyochinja juzi mambo ya Idi ni Qur'ani inasema. Sio ati akili ya shekhe amekaa chini akasema sasa tuende hivi, hakuna. Sawa? Sio kama nyinyi venye watu wanakaa chini wanasema tuje na ufagio, ati ufagio unauzwa 1000, sijui ufagio umetoka kwa nani. Maji inauzwa sijui 2000, maji ya kachupa hii ya shilingi 20.
Hey.
Unaona? So sio hivyo. Uislamu kila kitu lazima uende na kitabu. Na ndio unaona katika Uislamu hata wanasiasa wakija hawezi pata ruksa ya kufanya siasa, because it's not a joke. This is not a joke. This is about faith. Sawa, anaambiwa maliza mambo yako kwenda huko nje, ukafanya shughuli zako huko nje. Hapa ni ibada. Sawa? So kwa sababu ni mambo ya Mungu haitakangi kona kona. Lakini wewe saa hii ukitafuta elfu zako 20 uende kwa mchungaji umuone umpige, sasa utapata nafasi utaongea.
Nenda kwa mchungaji Sunday, hakuna ibada, hakuna ibada, utaongea from ibada.
Na tumeona wengi, sio hii sio kitu ya kuficha. Hata Waislamu wenyewe wale ambao ni wa politician wanaenda kanisani na wanapewa ruksa, wanapiga siasa huko. Lakini huwezi waona akija pale msikitini kupiga siasa. Wanajua hapa ni mambo ya Mungu, tunamaliza hapa, sio mchezo.
Anakuja hata akipata kumejaa, anaswali pale nje, anamaliza ibada yake, anatoka anaenda. Kwa sababu mambo ya ibada hakuna tajiri wala mdogo wala mkubwa. Mambo ya ibada tuko the same. Anayejua mcha Mungu zaidi ni Mungu, kwa sababu Mungu ndo anajua roho ya mtu. Pata vizuri eh? So karibu katika Uislamu. Kwa sababu ukienda na kwa Mungu na dini nyingine utakuwa hasara. Qur'ani 3:85. Dada karibu sasa, swali yako moja.
3:85 inasema, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Karibu sasa. Karibia hapa. Swali yako moja nisikie. Ehe. 3:85.
3:85 inasema, angalia baba, na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu basi haitakubaliwa kwake, naye akhira atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
Nasemaje? Ukichagua dini nyingine ambayo si ya Uislamu, kwa sababu Mungu ni mmoja, njia ya Mungu ni moja, utakuwa katika hasara. Na katika Uislamu ndio dini peke yake iko na wepesi. Binadamu akifa hakuna mambo ya kupeleka mochari. Mochari unaenda kuweka binadamu kwa friji, afanyie nini kwa friji? Friji inawekwa nyama, inawekwa mboga, inawekwa matunda, sio mwili ya binadamu.
Matunda
Mtu akifa anaanza kuoza, anafungwa na kitambaa nyeupe inaitwa sanda, anazikwa. Hakuna mambo mengi. Ati sijui sanduku, sijui suti. Sio suti uletewe sahi uko hai uvae.
kama uko hai, hata kama itakuwa mtumba
Sasa wewe hujaivaa suti uko hai, lakini ukiwa maiti utavaa suti ya kazi gani? Alafu inakuliwa huko na nini? Mtu anagojea na ni ndugu yako, ukikufa anasema atanunua sanduku ya 200,000. Sio 200,000 angekupa ukiwa hai ufungue biashara.
angekupatia.
Wacheni mchezo bana, bana bana.
Tena mchezo bana, mchezo bana.
Karibu dada. Hii hapana, hii nayo. Saidieni mtu akiwa hai bana.
Tena kwa matanga mnachanga ile shilingi 50 unakula 500. Unasema hata chai haina sukari.
Alafu unaweza shangaa, unaona mtu ako huku mtaani unadhani hana watu wake, wacha akufe. Woi woi, watu wake wanakuja na Range Rover na nini? Akikufa, lakini akiwa hai hata analala njaa, hata anakuambia nipe mbao angalau nikule githeri, hana, lakini wacha aanguke. Woi, ndio utajua ako na watu wake.
Wacha anguke
Wanakuja tena wako sawa. Anasema suti avalishwe, kumbe akiwa hai hajaivaa hata suti.
hata ya mtumba.
Si uletee mtu akiwa hai kwanza adunge bana. Acheni mchezo ya nini. Wanakuita nani dada?
Mary.
Mary, asante sana Mary. Mimi wananiita Salim Ngugi wa Nyoike, Muislamu, alhamdulillah kwa neema ya Uislamu. Mary, uko na swali gani ya kuuliza Waislamu?
Nilikuwa nauliza mbona mnatumia hamtumiangi tishu, mnatumia maji mkienda choo?
Naam. Swali yake nzuri sana. Kwa nini tunatumia maji kwenda kwa choo, hatutumii tishu kwenda kwa choo? Swali yake nzuri sana. Na ni swali nzuri sana. Sasa kwa mfano Mary, niseme kwa mfano watu wasije wakasema nawe ni mke wangu hapa. Tuseme kwa mfano wewe ni mke wangu, sawa eh? Alafu huu ni mtoto wetu huyu umebeba, sawa eh? Alafu umeniacha kwa nyumba, umetoka kwenda kuchukua mboga huko nje. Umeniacha mimi ni babake, umeniacha kwa nyumba. Huyu mtoto akajiendea haja. Mimi babake nikatumia akili zangu, nikachukua maji kidogo, hata kama ni warm kidogo ama nini, nikamtoa hizi nguo, nikampanguza na maji kwa hiyo sehemu hiyo ya kuendea haja kubwa, nikampanguza vizuri na maji. Na mimi baba yao nikasikia haja, nikaenda kwa choo nikajipanguza na tishu. Alafu tukakaa pale kwa kiti. Wewe ambao ni mke wangu ukaingia kwa nyumba, ukasikia kuna nuka harufu ya kinyesi hapo kwa nyumba. Utaangalia, nitaangalia, ukaniuliza baba fulani, kwa nini hapa kuna nuka harufu ya kinyesi? Nitaangalia huyu mtoto niliyemuosha na maji safi ama mimi baba niliyejipanguza na tishu?
Si utaangalia mtoto.
Eh?
Mtoto.
Na mtoto ameoshwa.
Mtoto nimemuosha na maji safi, nitamwangalia mtoto ama mimi baba niliyejipanguza na tishu?
Usifiche ukweli eh?
Utajiangalia wewe.
Kumbe hata nyinyi mnajua tishu haimalizi uchafu na bado mnaitumia.
Unaitumia kwa nini?
Tishu haimalizi uchafu kwa sababu tishu, kwa mfano hii mkono yangu nikiwa na uchafu nichukue tishu nipanguze, na nikiwa na maji nioshe, ni gani itakuwa safi?
Maji.
Maji. Ndio tunatumia maji kwa sababu katika mwili wa binadamu hiyo sehemu anaendea haja kubwa kuna milima mbili, sawa eh?
Ni usafi.
Sasa ukitumia tishu unabakisha ile uchafu, kunakuwa na friction, na ndio unaona nguo ya ndani, mtu yoyote anatumia tishu, nguo ya ndani lazima itakuwa na uchafu. Na atashangaa, mimi mtu mzima uchafu natoa wapi? Kwa sababu tishu haimalizi uchafu, maji ndio inamaliza uchafu. So tunatumia maji kwa sababu ni usafi, sawa eh? Na Biblia inaruhusu kutumia maji, Qur'ani inaruhusu kutumia maji. 9:11 kitabu cha 9:10 kitabu cha Waebrania.
Waebrania, mambo ni ya Waebrania 9:16.
Na sijui kwa nini watu wanaogopa maji hivi. Maji ni usafi.
Maji kama ni baridi pia unapasha moto.
Unapasha moto iwe warm.
Na ni sheria za Mungu.
Ni sheria za Mungu, maji ni usafi.
Angalia dada.
Sikiza vizuri.
Hii ni kitabu cha Waebrania 9 aya ya 10 inasema, kwa kuwa ni sheria za jinsi ya mwili tu, Vyakula na vinywaji na kutawadha,
9:10. Vyakula na vinywaji na kutawadha. Kutawadha maana yake ni kunawa, nitakuonyesha.
na kutawadha kwingine na kwingine.
Nini maana ya kutawadha? Fungua hapo nyuma one kutawadha kwingine na kwingine ni wapi?
Oh.
Tawadha, nawa, nawa.
Tawadha, tawadha, nawa, oga mbele ya kusali.
Kutawadha maana yake ni kunawa, na tunaambiwa ni sheria ya jinsi ya mwili, vyakula na vinywaji. Ukila chakula unaenda haja kuu, ukinywa kinywaji unaenda haja ndogo, na ukienda haja kubwa na haja ndogo huo unatumia sehemu mbili.
Haja kubwa. Haja ndogo. Sehemu mbili.
Biblia ndio inasema na kunawa kwingine na kwingine.
Kwingine na kwingine.
Kuna kunawa Githurai na Kariobangi.
Kariobangi.
Najua watoto nao siku hizi ni wajanja sana, wako hapa.
Ni werevu watoto hawa.
Anabara vizuri eh? So Biblia inasema ukienda haja unanawa kwingine na kwingine, sehemu ya haja kubwa na haja ndogo unanawa.
Na kwingine. Na haja ndogo.
Kwa sababu tulia, ukija utauliza hiyo swali, usiwe na wasiwasi.
Hiyo swali utakuja naye.
Wewe ukija utauliza. So maji ni usafi. So ndio tunatumia maji. Na ukizoea kutumia maji, utaona hata nguo yako ya ndani haitakuwa na uchafu. Sawa eh? Kwa sababu angalia, umeenda haja saa 5 umetumia maji, umeenda haja saa 7 umetumia maji, umeenda haja saa 10 umetumia maji. Lakini wewe hebu niambie, umeenda haja umetumia tishu saa 5, saa 6 umetumia tishu, saa 10 umetumia tishu. Ukifika nyumbani kutoa nguo na kuna friction, mwili Mungu amekujalia, itakuwa kidogo kuna harufu. Lakini ukitumia maji mambo inakuwa cool, ni usafi.
Ni usafi.
So tumieni maji. Alafu maji, hakuna mtu anaweza sema hakutatumika maji, because bila maji watu wanakufa.
Hakuna uhai.
Lakini saa hii serikali, unajua juzi serikali walipiga marufuku karatasi ya nylon. Na saa hii mimi nikiangalia itafika wakati usikie tisho imepigwa marufuku, mtatumia nini?
Walipiga karatasi.
Karatasi gani sasa? Ya kitabu.
Ya kitabu.
Hata kitabu inaweza pigwa marufuku. So ni usafi, sawa eh? Kutumia hiyo ni usafi. So wewe ukiwa
Na mnatumia sabuni pia? Mnatumia pia sabuni?
sabuni unatumia wakati unaoga mwili au wakati unanawa mikono. So ukitoka kwa choo unanawa mikono yako vizuri na sabuni, unaenda shughuli zako. Ile haja kubwa ni ile chakula uliokula. Sijui kwa nini mnasemanga ati siwezi guza. Huyu mtoto akijiendea haja unaguza vizuri, unamuosha vizuri, unaondoa ile.
Si unaoshanga huyu mtoto?
Na ile yako pia ni ile chakula uliokula imesiagika, inakuwa waste. Unaiosha vizuri, unaitoa, unakuwa msafi. Si baki baki umo umo bana.
Hai.
Unakuwa msafi.
Haya, swali lingine.
Leta swali lingine.
Sina swali lingine.
Una swali lingine. Mbona usiwe Muislamu? Ni kinachokuzuia kuwa Muislamu nini? Tulia dakika kidogo.
Nawachukia tu hivyo.
Unawachukia tu Waislamu.
Yaani viumbe vya Mungu.
Hiyo marashi yenye mnatumianga nayo kwa nini mnatumia?
Marashi kwani mimi nimetumia? Marashi sio lazima utumie. Kwani mimi nimetumia?
Sio lazima.
Umesikia marashi ikinuka? Mimi hata situmiangi marashi. Sio lazima utumie marashi. Na marashi inatumika mpaka na Wakristo. So marashi ni kitu imetengenezwa na kampuni.
Ni usafi tu, pia ni usafi.
Marashi ni kitu ambayo inaleta harufu nzuri. Kwa nini? Watu wana sweat. Sawa eh? Labda wewe unapumzika chini ya usweat, watu wana sweat, alafu sweat inanuka kwa sababu sweat ni metabolism, inatoka kwa mwili, ni waste. Sawa eh? Ndio unaona mtu mwingine saa zingine anajipuliza marashi, lakini akifika jioni anaenda anaoga. Na kuna mwingine kama mimi nikitumia marashi nakuwa na mafua. Unaona, sio situmiangi marashi most of time. Nanipata, lakini hakuna uharamu wa kutumia marashi, ni kitu inanukia. Para vizuri. So kama wewe upendi marashi, wewe unasilimu, usitumie marashi.
Na mnakuanga mkizaa viwete, sijaiona Muislamu na kiwete.
Ati anasema hajaiona Muislamu na kiwete. Waislamu wako hata vipofu wako.
Viwete wako hata vipofu wako. Si ni binadamu.
Ni binadamu kama nyinyi. Mbona mnaona kama sisi ni tofauti sana? Hapana, sisi ni binadamu kama nyinyi. We labda hujatembea sana, wako Waislamu ambao ni wamezaliwa wako na ulemavu, inaitwa ulemavu.
Viwete wako.
Sawa eh? Na hiyo ulemavu inakuja, hata kuna Waislamu wanazaliwa wako na albinism. Albinism huwa ni genes, wanazita ni hormones ama inakuwa ni nini, iko na shida kwa mwili.
Ngozi nyeupe. Ni mambo ya hormones eh.
Huyu kijana unajua ni daktari.
Inaitwa melanin.
Kuna kitu inakosa kwa mwili inakuja. So huwezi chukua mtoto ukaua, hapana. Wako kuna viwete wako, kiwete labda alizaliwa mguu ikalete labda shida ama mkono yuko. Kuna vipofu wako, tuna deaf, wala wanaitwaje deaf hao wanaitanga? Ni deaf tu, si ndio hiyo?
Kiziwi, kiziwi.
Kiswahili sijui wanahitaje wako. Hata tuna shule za hao viziwi wako, alafu wanafundisha Qur'ani na wanafanya nini. Tuko na, yani sisi ni venye wewe unaishi hapa, labda hujaona Waislamu sana. Waislamu ni binadamu kama wewe.
Ukienda maternity utapata Waislamu, ukienda Kenyatta Hospital utapata Waislamu, wanagonjeka, wanafanya kila kitu.
Utaota Waislamu
Ni binadamu, si ati ni malaika ati wako kando. Ukienda kwa jeshi Waislamu wako, ukienda kwa polisi Waislamu wako, ukienda kwa jaji Waislamu wako, hata High Court ukienda inaitwa Supreme Court, kuna Waislamu wako, Ibrahimu sijui na nani mwingine wako pale.
wako, Supreme Court wako,
Unaona? So Waislamu ni part ya society, ni binadamu. Ni kama wewe sasa ukisilimu utakuwa Muislamu, ni imani.
ni imani tu.
Na huwa mnambatiza watu.
Sisi hatubatizi watu. Kitu tunafanya ni watu wanapewa kitu inaitwa shahada. Shahada ni kushuhudia Mungu ni mmoja na unakubali Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa. Kubatiza mtu ni kujaribu kucommit suicide, kwa sababu unapoingiza mtu kwa maji na mtu hapumui, anaweza kufia kule.
Anaweza kufia pale.
Na hatutaki kufanya kitu inaitwa commit suicide.
Si ni dakika 5 mnamtoa.
Hiyo dakika 5 hatutoi kwa sababu hatutaki kitu hiyo. Yesu anasemaje? 4:2 Yohana. Unajua pale Tana River kuna mmoja alienda kubatiza. Sijui kama unajua River Tana River wewe.
Ribatana hapo Garissa.
Anaijua.
River Tana kuna mamba. Sasa mchungaji mmoja ameenda akasema in the name of the Father, akaingiza akachomoa. In the name of sijui Son akateremsha. Alipoenda kusema in the name of the Holy Spirit, alichomoka na kichwa. Mamba ni mnyama ambaye kwa maji anatembea kama risasi. So mamba aliona pale kuna mtu anacheza na chakula.
Hapo kuna riziki. Anaweza na riziki.
Sawa eh? Sasa mamba alitoka huku akakuja akapita na ile mwili. Na huyo sasa mchungaji saa hii anastakiwa na mada kesi, ako jela.
Anahangaika ako jela.
Kwa nini? Kwa sababu unaenda kuingiza mtu kwa maji na unajaribu kucommit suicide. Mungu hawezi kutuwekea mambo mazito. Sikiza Yesu anasemaje 4:2 kitabu cha Yohana.
4:2 mambo ni ya Yohana inasema
Watu wanakuwa safi kwa ajili ya maneno. Wewe ukipeleka mtu kwa maji na labda ako na pneumonia, si ndio unamuongezea maradhi? Wewe sikiza 4:2 kitabu cha Yohana.
akufe bure. Lakini
Lakini Yesu mwenyewe
Yesu mwenyewe hakubatiza.
Yesu hajabatiza watu. Na Yesu anasema take my yoke and learn from me.
Wakorintho 12 12
Aliyekuwa anabatiza watu ni mtu anaitwa Yohana Mbatizaji, lakini Yesu mwenyewe hajabatiza. Yesu anaambia watu wanakuwa safi kwa nini? 15 Yohana hiyo hiyo 15:3. Watu wanakuwa safi kwa ajili ya maneno.
15:3 mambo ni ya Yohana inasema
Na ndio wewe ukitaka kuwa Muislamu ni maneno tu unatamka, basi unakuwa safi. Hakuna mambo ya kuwekwa kwa maji.
nyinyi mmekwisha kuwa safi
Yesu anaambia watu wanakuwa safi.
kwa sababu ya lile neno nililowaambia.
Watu wanakuwa safi kwa sababu ya maneno. Kwa sababu unakuwa safi, sio huu mwili unauona wa nje, ni mwili wa ndani.
Wandani.
Huo mwili wa ndani unahitaji maneno ya Mungu ndio unakuwa safi.
Nimeelewa sasa. Nimeelewa sasa.
Umeelewa eh?
Au dada pia kuna swali.
Asante sana. Ndio nikuje kwa huyu dada. Wewe umesema ni Mkristo, si ndio?
Mimi ni Mkristo.
Asante sana. Na unaendanga kanisani?
Naendanga.
Asante sana. Na wanakusomea Biblia?
Wananisomeanga.
Asante. Sikiza Biblia inasemaje tu kitu kidogo tu, 22:5 kitabu cha Kumbukumbu la Taurati. Najua lazima tukufikishie kwa sababu huko kanisani hizi hautaambiwa, kwa sababu wakikuambia hautatoa sadaka.
22:5. Lazima la. Kumbuka la Taurat.
22:5 Kumbukumbu ya Taurati, hiyo hiyo Biblia.
22:5 inasema. Dada, hii ni aya yako kabisa.
Muonyeshe tu pole pole tu tunamfunza.
Hii ni aya yako kabisa. Unaenda naye nyumbani eh?
Najua kumfunza sio vibaya.
Hii ni zawadi unapewa.
Mwanamke sasa kama wewe.
Mwanamke. Tena wasikie vizuri eh. Mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume, wala mwanaume asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako.
Kwa nini? Malizia. Biblia inasema wanawake wasije wakavaa mavazi ambao wanaume wanavaa. Sawa eh? Kwa sababu ukifanya hivyo unamchukiza nani?
Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu. So kuanzia leo kama utadunga trouser lazima uvae nguo ingine juu
Juu.
ili ujifunike vizuri.
Vizuri.
Wakorinto
11:5 wa Korinto, nimalizane naye.
11:5. Hii mambo ni ya Wakorinto 11.
Hiyo mchungaji hawezi kukuambia kwa sababu hautatoa sadaka. 11:5.
Itakuwa ni bure. Bali kila mwanamke asalipo au anapohutubu
Bali kila mwanamke anaposali au unapozungumza na watu, mwanamke yoyote
bila kufunika kichwa chake, yuaibisha kichwa chake.
na Biblia inasema wanawake ambao wanaifuata hii Biblia pia wanapotembea, wanapozungumza na watu au wanapohutubu mahali popote, lazima wafanyeje?
Si
Afunike kichwa.
Wafunike ki?
wafunike kichwa.
So kuanzia leo inafaa ukitoka nyumbani unavaa nguo mrefu alafu unafunika ki?
Mbona nifunike kichwa?
Kwa sababu ni vitabu imesema, ni Biblia ndio imesema ufunike kichwa, kwa sababu urembo yako, urembo hii iwezi somwa, ile inasomwa ni ya sadaka, kwa sababu urembo wa mwanamke inafaa ionekane na bwana yake, kwa sababu bwana yake ndiye ametoa mahali.
Biblia ndio imesema, sio sisi Biblia. Kwani ufuati Biblia? Huwezi somewa kanisani hii. Naam.
Sawa eh? Sio kila mwanaume anakuona figa yako huku nje, hapana. Wewe unavaa nguo kubwa ili alienda kwenu akatoa mahali, yeye ndio ako na right ya kuona urembo yako.
Ametoa mali yake.
Lakini ilikuwa mambo ya zamani.
Sio mambo ya zamani. Wakorinto ni mambo ya juzi.
Wakorintho ni mambo ya juzi, Agano Jipya.
Wakorinto mambo ya juzi. Tulia, wewe utakuja kuuliza swali yako. Namalizana dada 33 53 59 Qur'an, nisikie swali ya dada 33 59 Qur'an.
33:59. Angalia Qur'ani.
Sikiza kwa nini uvae vizuri. Na ndio unaona madada mnafaa mnajistiri vizuri, kwa sababu ukijistiri vizuri hata value yako inakuwa iko juu. Bwanako ataenda atoe mahali mzuri bana.
Utakuwa na value. Bwana.
Na heshima. Lakini sasa kila mtu anakuona uchi wako, hata bwanako akiangalia anasema ai, nilikuwa nataka nitoe ngili 10 ya mahali ya huyu, lakini wacha nitoe ngili 2 bana.
Lakini hapana, mbili tu ama tatu hiyo.
Lakini ukivaa vizuri uko na heshima yako, ndio hiyo.
Una lose value.
Sikiza habari.
Inasema hivi Qur'ani 59 inasema, ewe Mtume, waambie wake zako na binti zako na wanawake wa Kiislamu wengine, waambie wajiteremshie uzuri nguo zao.
33:59. Ewe mtume.
Kufanya hivyo kutapelekea upesi wajulikane kuwa ni watu wenye heshima, ili wasiudhiwe.
Mwanamke kuvaa vizuri anajulikana ni mwanamke mwenye heshima. Kwa sababu sasa hii ukipatana na mwanamke kifua iko wazi. Kwanza kuna kakitu anaachanga hapa, sijui kama ni kavi hivi.
Akanga hivi
Sasa alafu anasukuma sijui nini hivi. Sasa alafu mgongo yenyewe iko wazi. Kila mtu atakuchokoza kwa sababu anaona uko soko wewe unajiuza. Na nipata vizuri, lakini mwanamke amevaa vizuri, kila mtu akimuona anadhani huyu ni mke wa mtu.
Lakini hata ukivaa hivyo, usherati yuko ndani yako. Nguo ni nguo tu, usherati yuko ndani yako.
So katika Ukristo hakuna dressing code.
Kwa hivyo Biblia ufati
So Mkristo hata akitembea uchi kama usherati haiko ndani yake iko sawa.
ni sawa tu, uko sawa tu.
Iko sawa hii.
Oh.
Oh, so Wakristo wanafunzwa na wachungaji watembea hata uchi.
Wanaume mnaamini hiyo?
Si ngoja. Yeye amesema Biblia hawafuati. Wao wanaambiwa na mchungaji, vaa utakavyovaa.
Hafati Biblia.
Mungu haangalii nguo, Mungu anaangalia roho. So nyinyi mnaikataa Biblia, lakini wewe umetuambia hata akitembea uchi, lakini usherati haiko kwa moyo wake. So sasa mimi nashangaa usherati ni nini? Yesu anasema unapomwangalia mwanamke kwa kumtamani umezini naye.
Umezini naye.
Na ili umwangalie mwanamke umtamani wakati anatembea uchi lazima utatamani. So wewe pia unasababisha wanaume wazini na wewe, kwa sababu usawaonyesha. Inafaa ujifunike. Wakristo hawana, wanawake hawana dressing code.
Hakunanga kwa
Na Maria alikuwa anavaa.
So hata akiingia kwa kanisa akiwa uchi, mchungaji anasema tu Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
inabidi.
Oh, inabidi. Haya, karibu dada.
Haya dada, hapa umeangusha kanisa.
He.
Hapo
Unajua ndio wanaelezwa ati hata ukitembea uchi hakuna shida. Karibu hapa. Karibu na mtungi yako, wala usiwe na wasiwasi.
ana haki kuliko huyu mama. Huyu ndio alikuwa mbele yake.
Alikuwa na swali.
Alikuwa
Mimi naenda.
Mama naye anasema anaenda. Mpatieni hiyo nafasi.
acha pengine anapikia watoto nyumbani.
Kidogo tu nazungusha hivyo. Wanakuita nani? Mimi wananiita Salim.
Mimi naitwa Naomi.
Naomi, asante sana. Mimi Salim, mimi Muislamu. Wewe Naomi?
Mimi ni Mkristo, lakini ndugu yangu ni Muislamu, anashiriki huko chini kwenyu huko.
Nani huyo?
Jafar
Jafar
ni ndugu yangu.
Oh, ni ndugu yako amesilimu. Asante.
So niko na swali.
Naam.
Mbona kwa dini ya Uislamu mkienda kwa msikiti mnakaa kando, wanaume kando, wanawake kando, na Wakristo wanakaa pamoja?
Asante sana. Swali yake nzuri sana. Kwa nini Waislamu tukienda kwa msikiti wanawake wanakuwa kando na wanaume kando?
na wanaume
Kwanza ni mafundisho ya Uislamu. Uislamu ndio imetufunza tukienda kwa msikiti wanawake wanakaa kando na wanaume kando, kwa sababu ya mambo mengi sana yanayohusiana na dini. Kwa sababu wakati unaenda kuabudu Mungu inafaa uwe na hushu. Kuna watu wanakuwa Wakristo sio kwamba wanapenda Ukristo, ama mtu anaenda kanisani sio kwamba anapenda kanisa, ni kwa sababu kuna mlembo aliona kule kanisa na asipoenda pale hatampata.
waliona pale
Sasa wewe ukija katika msikiti huwezi kuja kwa ajili ya mrembo, kwa sababu warembo wako kando na wanaume kando. Umekuja kuabudu Mungu, hakuna mchanganyiko. Qur'an nasemaje? 19 16 Qur'an. Sikiza habari alafu nikuonyeshe pia Biblia inasema hivyo hivyo.
16 inasema, angalia hapa, na mtaje Mariamu kitabuni humu,
Mariamu ni yule aliyemzaa Yesu. Anasemaje?
Na mtaje Mariamu kitabuni humu alipojitenga na jamaa zake, akaenda mahali upande wa mashariki wa msikiti
Aha. Aha. Mariamu alikuwa akienda msikitini, ambao msikiti wenyewe uko Jerusalem mpaka sasa unajulikana kama Baitul Muqaddas Palestine.
Baitul Muqaddas,
Ehe.
na akaweka pazia kujikinga nao.
So wanawake walipokuwa wakiingia kwa msikiti, kama msikiti ijagawanywa, kuna pasia inawekwa hivyo, lakini wanaoongoza ni wanaume. Ni kwa sababu ya watu wasije unajua mkikaa katika sehemu moja wanawake na wanaume, hawata concentrate na neno ya Mungu. Mimi nimekaa hapa, wewe umekaa hapa, alafu mwanamke katika namna alivyoumbwa mwili wake uko na joto, iko juu. Sasa mimi nimekaa hapa najisindilia na wewe, kwanza nasikia raha tu hapa. Sasa hata sita concentrate nini nimezungumzwa huko.
Bwana.
So wanaume wanakaa kando, wanawake kando. Tukienda katika kiwanja ya Idi, wanaume wanakuwa mbele, wanawake wanakuwa nyuma, kwa sababu wanaume ndio wanaongoza ibada, sio wanawake.
Mbele wanawake nyuma.
Biblia nayo inasemaje kuhusiana na wanawake kukaa kando na wanaume kando? Zakaria 12:12, muonyeshe.
Kila jamaa peke yake, jamaa ya nyumba ya Daudi peke yao na wake zao peke yao.
Aha. Hey. Angalia, Biblia inasema jamaa ya nyumba ya Daudi watakaa wanaume peke yao na wake zao peke yao. Je, Wakikuyu waliobaki na Wajaluo? Teremka chini sasa.
Jamaa ya nyumba ya Nethani peke yao na wake zao peke yao.
Aha.
Jamaa zote zilizosalia,
Watu wote waliosalia duniani, Wakikuyu, Wajaluo, Wakisii. Ehe.
kila jamaa peke yao na wake zao peke yao
Hey. Hey. So hata Biblia inakubali wanawake wakae peke yao na wanaume peke yao, lakini ibada iongozwe na wanaume kwa sababu ya mambo mengi sana.
na wanaume peke yao.
Na ndio unaona mimi nashangaa leo tuko na pasta wanawake, nashangaa walitoka wapi? Wakati Yesu alipokuja alichagua wanafunzi 12, si ndio? Alijiweka wanawake wangapi?
Walikuwa wangapi wanawake?
Kwani Yesu hakujua wanawake wana haki? Si angechagua wanawake 6 na wanaume 6? Yesu alichagua wanaume wote 12, alafu pamoja na yeye ni mwanaume wakawa 10 na ngapi? Na 3. Mbona hakuchagua tu hata wanawake 6? Ni kwa sababu ibada inaongozwa na wanaume. Kama wanaume hawako, wanawake sasa ndio mmoja wao ataongoza wale wanawake wenzake.
Wanawake wenzao.
Napata vizuri eh?
Timotheo naye anasemaje?
Lakini ati si ati tunachukia wanawake. Sasa tunachukiaje wanawake wakati nyumbani tuna bibi zetu, nyumbani tuna dada zetu, nyumbani tuna watoto wetu wa kike, nyumbani tuna mama zetu ni wanawake. Tena katika Uislamu mwanamke amepewa kipao ya mbele sana. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliulizwa katika wazazi, alitaja mama mara tatu. Mama, mama mara tatu. Mara ya nne ndio alitaja baba.
Kaulizwa nani ana haki?
So katika Uislamu mwanamke amepewa kipaumbele sana. Tena mamako au babako akikutuma, hata ukiwa mzee uko na ndevu kama mimi, haufai kusema ah, ama akutume na wewe uite mtoto wako utume. Ni wewe amekutuma, naenda ufanyie chenye alikwambia. So katika Uislamu unaheshimu wazazi kabisa. Na wanawake katika Uislamu wana heshima yao kubwa sana. Na wanawake katika Uislamu si ati mimi nimekuoa alafu tunaenda kazi ati wewe pesa yako na yangu tunashikanisha ati sasa tufanye budget. Hakuna.
Hakuna kitu kama hiyo.
Katika Uislamu pesa ya mwanaume ndio akulishe wewe, akuvalishe wewe, yani yeye ndio amekuoa, sio wewe umemuoa. Ambata vizuri. So wewe kama uko na pesa yako utatumia kwa hiari yako, sio lazima, hakuna mahali umelazimishwa.
Yeye ndio anafaa kulishe, na sio lazima umpatie
Na swali la pili, nyinyi kwa Waislamu mko na huduma kama sisi Wakristo, unaweza sikia pasta anakuambia nimekuja hivi nikuhudumie. Nyinyi mnafanya na huduma?
huduma
Hizo huduma hatuna, kwa sababu hizo huduma zinaleta ufisadi. Sisi Waislamu tunaabudu mara 5 kwa siku. Pili, hata awe shekhe awe nani, hawezi kuja kuongea na mke wa mtu kama bwanake hayuko, ni haramu.
bila ruhusa ya mume wake
Bila ruhusa ya bwanake hawezi. Napata vizuri eh? Na hawezi kuongea naye kando, lazima bwanake awe hapo. Kama kuna ruksa, kama kuna ugonjwa manini, wanataka kutafuta labda kusoma rukia ya kisheria, bwanake lazima awe hapo. Kama sio bwanake, brother yake, brother yako ako hapo, yani ule anasimamia.
ama mtoto wake.
Si ati wewe tunachukuana, ati wewe unaenda kuona mchungaji kwa nyumba ya maombi ya huduma, mko wawili na nyinyi wote binadamu. Alafu ile kesi uko nayo ni kwamba bwanako miezi 6 hamjaonana, na ule ni mwanaume, atalete huduma gani kwanza?
Hamjaonana. Sasa huduma gani atatoa? Wewe
Alafu mwisho mnaanza kusema moto umewaka hapana, hapana, hapana.
umewaka leo, mnawasha mwenyewe.
Nyinyi ndio mnawasha.
Wenyewe mnawasha.
Hakuna huduma za aina hiyo. Sawa? So Waislamu tunaabudu mara 5 kwa siku. Kama ni wanawake, Wanaabudu mara tano kwa siku, lakini wanawake kuna kitu wanapatiwa inaitwa emergency. Wakati wako siku zao hawaendi kufanya ibada mpaka siku zao ziishe. Hiyo wamepewa na Mungu ni emergency, sawa.
Na wakati amejifungua kwa nyumba
Na wakati amejifungua kwa pale kwa nyumba na nini mpaka ile nini ishe, unaona. So wanawake katika Uislamu wamefanyiwa hafifu mambo mengi sana. Unanipata vizuri? Kwa sababu Uislamu ni dini inaangalia maisha yote ya mwanadamu. Pata vizuri eh? Na ukiolewa inafaa umheshimu ule bwana wako. Na katika Uislamu kuna kitu inaitwa divorce, lakini ni ya mwisho kabisa, ni last option. Hatutaki watu wauane kama vyenye naona ati wewe mtu amekuoa, mmekosana, anachukua panga na kukatakata.
na kukatakata
Hakuna haja kuzaa, sawa eh? Kama ameshindwa na wewe akupe divorce uende zako, hakuna haja muuane. Unapata? So Uislamu inaangalia side zote. Lakini si ati mmekosania ugari tena anakuambia toka nenda, hapana. Iwe makosa ambayo mmezungumza ikaonekana haina mwisho, sawa eh?
wewe ati omena imefika kidogo.
Hii ingine kidogo kidogo mna solve.
Nguruwe iliwakosea nini?
Asante sana.
Asante.
Nguruwe ilitukosea nini?
Vile
Qur'ani 6:145.
145.
Sikiza, nguruwe ilitukosea nini?
Dada, nguruwe litukosea nini?
Maana maswali yake mazuri.
Safi.
Sikiza vizuri, 6.
Inafaa Wakristo waulize maswali kama hizo.
Alafu ndugu yake Muislamu, mashallah. Sikiza habari. 6 inasemaje?
645.
6:140. Nguruwe limetukosea nini?
Inasema ndio hii niko naye baba.
6:145. Muonyeshe vizuri aone makosa ya nguruwe ilitukosea nini.
Sema, sioni katika yale niliyofunuliwa mimi, niliyoletewa wahyi, sioni kitu kilichoharamishwa kuwa mlaji kukila isipokuwa kiwe ni mzoga au damu inayomwagika au nyama ya nguruwe, kwani hivyo ni uchafu,
Hey. Aha. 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 Eh. Aha.
au kile ambacho kuwa kukhalifiwa amri ya Mwenyezi Mungu.
Hakijatajwa. Aha. Unasikia nguruwe, tumeambiwa tusikule nguruwe kwa sababu nguruwe ni uchafu. Mungu ndiye ametukataza tusile nguruwe. Lakini mimi nashangaa na Wakristo wanaobeba Biblia na wanakula nguruwe.
Na hawajui
Kwa sababu Biblia nayo inakataza kula nguruwe 11:7 Walawi, na umuonyeshe.
hii mambo ya Walawi 11. Baba, mambo ni ya Walawi. Kama ulikuwa unakula leo, kama uko kwa nyumba tupa nje,
Sikiza, Mungu, sikiza, Biblia pia imekataza watu kula nguruwe.
usikule.
Qur'ani imekataza na Biblia 11:7 Walawi ndio hii.
Mambo ni ya Walawi 11 aya ya 7 inasema, na nguruwe, na nguruwe, kwa sababu yeye anazo kwato, ni mwenye miguu iliyopasuka kati, lakini hacheui,
Aha. Na nguruwe, na nguruwe. Aha. Aha. Lakini nguruwe haina chewing card. Yaani Wakikuyu tunasemanga nguruwe ndicokagia ithagumia. Yaani nguruwe haina chewing card. Ni kama binadamu, hata binadamu hana chewing card.
si kama ng'ombe, kama mbuzi.
Lakini ng'ombe ikikaa inarudisha ile chakula, inatafuna tafuna. Mbuzi ikikaa inarudisha. Lakini nguruwe ni kama binadamu, ikimeza imemeza. Malizia.
Yeye nguruwe ni najis kwenu, msile nyama yao, msile nyama yao, wala msiguze mizoga yao.
Eh. Aha. Eh. Eh. Angalia bibi.
Hawa nguruwe ni najis kwenu.
Eh. Nguruwe, Biblia ndio inasema msikule nguruwe. Sasa ukifanya makosa ukule nguruwe, Isaya anasema unaenda motoni direct.
Makosa kule nguruwe, Isaia 65.
65:4.
Haya, ukikula nguruwe jikoni unaenda motoni, hellfire, motoni kabisa,
Unajua wachungaji hawasomi hizi. 65:4 unaenda motoni. Ukikufa hivyo kama hujasilimu utaenda motoni.
kufa hivyo.
Sikiza habari.
Inasema hivi, waketio kati ya makaburi na kulala katika mahali pao pasiri,
65:4. Aha. Yaani mtu anayekula nguruwe anafananishwa na mchawi katika Biblia. Isaya anasema, ehe.
walao nyama ya nguruwe
Watu ambao wanakula nyama ya nguruwe, Isaya anasema.
na mchuzi wa vitu vichukizavyo yu katika vyombo vyao.
Aha. Aha.
Watu wasemao, simama peke yako, usinikaribie mimi, kwa maana mimi ni mtakatifu kuliko wewe.
Simama. Aha. Aha. Eh. Aha.
Watu
Watu hawa wanaokula nguruwe.
hawa ni moshi puani mwangu, moto moto uwakao mchana kutwa.
Eh. Moto. Eh. Eh. Mungu katika pia Biblia anasema watu wanaokula nguruwe wataenda kuchomwa. Sasa lazima utubu na uachane na nguruwe kabisa.
Utubie Mwenyezi Mungu.
Nguruwe ni mnyama wa Mungu ameumba, lakini ametukataza kula nyama yake. Iko na madhara mingi sana.
Swali la mwisho.
Lete ya mwisho, na mimi niko na mawili tu kwako.
Niko na ndugu yangu, so babangu akimwambia achinje kuku ndiye atakula.
Aha. Aha.
Asipomwambia babangu achinje na si Mkristo hatakula. Ni kwa nini?
Ni kwa sababu ya kitu moja.
Babako ni Mkristo
Mkristo na babangu ni Muislamu.
Goja, brother yake ni Muislamu, ni sawa muelewa. Brother yake akienda baba akichinja hawezi kula mpaka brother yake achinje. Ni kweli.
kweli?
Kwa sababu gani? Kwa sababu Wakristo hawajapewa ruksa ya kuchinja. Waliopewa ruksa ya kuchinja ni Waislamu, na ndio unaona serikali ya Kenya imepatia Waislamu vichinjio yote ndio wachinje. Kwa nini? Mnyama ako na haki yake. Wakristo wengi mnachukua kuku, anakunja shingo, anavuruta, sawa?
Ama anagonga na shoka.
Au anachukua mbuzi anagonga na shoka kwa kichwa mbuzi. Ni makosa.
Ni makosa.
Wale ni wanyama wako na uhai, wanasikia uchungu. Muislamu anaambiwa lazima anoe kisu kabisa, na wakati unachinja mnyama usimuonyeshe kisu, na lazima akule ashibe, akunywe maji ashibe, alafu hiyo kisu ipite mara moja, ikiteremka ikirudi, umemalizana na yeye. Sio ushinde hapo ukifanya hivi ati kuku na unako hapo hivi, hapana, anasikia uchungu.
Leta.
Unanipata vizuri? So hii wanyama ndio unaona Waislamu wanapewa ruksa ya kuchinja kwa sababu wanajua sheria ya Mungu. Alafu Muislamu hawezi kukupatia mnyama iliyokufa bila kujua sababu yake, hawezi. Yaani mnyama imekuja imekufa ni haramu kula, Muislamu hawezi kubali. Sasa na nyinyi hamtakuwa vitu haramu. Ndio unaona Waislamu wanachinja. Tena Muislamu anachinja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, hachinji kwa ajili ya mizimu, hachinji kwa ajili ya kitu kingine, anachinja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu.
Anasema bismillah, Allahu akbar.
Na Mungu ametuhalalishia kula hizi vitu, lakini sio uzisikize uchungu. Kuna wengine niliona hata wanakata ng'ombe miguu ati ndio isirushe mateke ndio achinje. Hiyo ni kuadhibu wanyama.
Hiyo ni kuadhibu mnyama bana.
So ni wanachinja kwa sababu ana sheria ya kuchinja na utaratibu wake.
Sasa nimemaliza.
Umemaliza. Amina, swali moja kwako. Wewe pia ni Mkristo halisi
Mimi ni Mkristo halisi.
na unaiamini hii Biblia?
Nimeiamini.
Unaiamini? Unaendanga kanisa gani?
Salvation Army.
Ai military.
Ah, Jeshi la Wokovu.
Ai jeshi mwanangu.
Jeshi la Wokovu limeanzishwa na bwana mmoja katika nchi ya Amerika, headquarter iko Amerika. Kweli uongo?
Kweli.
Na jeshi la wokovu hakuna pasta. Kumbe hata nilikuwa namtajia pasta na hakunanga. Kuna watu wanaitwa OCS,
Pasta. OCS, OCPD,
Captain
Captain,
Captain, Major
Major
Major.
Generali.
Unaona? Sasa nyinyi Wakristo hamna habari.
Wewe. Hamna hiyo.
Sasa mkija kwa mkutano hapa mtakuwa mkipata hawana pasta wao, na ukiwaona wanavaanga ile rangi ya white kwanza, alafu wanavaa hizo mawe hapa.
Wako na ile
Ukiona hawa makaner sasa hao ni wakubwa kabisa. Imeanzishwa na mwanajeshi mmoja alikuwa katika Navy SEAL ya Amerika, ndio akaanzisha,
Navy ya
William Booth.
anaitwa William Booth. So Yesu hajai kuwa katika jeshi la wokovu, ni William Booth ndio alianzisha huko Amerika, makao makuu iko Amerika. Sasa mnaamini hii Biblia?
Tumeiamini.
Asante sana. Aya 2:8 kitabu ni cha Timotheo wa kwanza, na nataka umuonyeshe, aseme tunasoma mambo yetu kwa sababu kasema kaamini Biblia.
mambo ni ya Timotheo 2:8. Angalia 2 aya 8.
2:8 Timotheo wa kwanza, uteremke polepole asikie.
2:8 mambo ni ya Timotheo. Basi nataka wanaume wasalishe kila mahali,
Yaani wanaume ndio waongoze ibada kila mahali.
huku wakiinua mikono iliyotakata pasipo hasira wala majadiliano.
Asanti.
Vivyo hivyo wanawake
Hivyo hivyo wanawake, kama dada yetu ni mwanamke,
na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri
kwanza mwanamke avae mavazi ya kujistiri. Kujistiri ni mwanake huonyeshi viungo vyako vya mwili. Malizia.
pamoja na adabu nzuri
Tena mwanamke awe na adabu nzuri. Malizia.
na moyo wa kiasi,
Tena mwanamke awe na moyo wa kiasi. Malizia.
si kwa kusukwa nywele, si kwa kusukwa nywele.
Rudia vizuri. Biblia inatuambia nyinyi wanawake msiwe mnashuka
Nywele.
nywele. Inayokusudiwa ni hizi mnaongeza.
Hii nyongeza ya ziada
Wewe ile nywele unafaa kushuka kuishika ni nywele yako original. Hizi nywele mnaongeza nyingi zinatengenezwa na Makongo, na ingine ni watu wananyolewa huko India wakitolea miungu ya sanamu sadaka. Wakinyolewa zile nywele zinachukuliwa zinafanyiwa preservation, yani inapreserviwa. Ikipreserviwa inaletwa Afrika. Na wewe unavaa ile nywele, ukifanya hivi unasema nakaa kama Muhindi. Mungu angetaka kukuumba Muhindi angekuweka huko. Sisi wa Afrika turidhike na ile Mungu ametupatia.
pia
Sisi ngozi iko sawa, alhamdulillah, nywele yetu ndio hiyo kastilu haya iko sawa. Tengeneza hiyo yako original, osha hiyo yako, kaa na yako original.
hiyo yako,
Ukisikia unataka ifike kwa mgongo, hiyo yako original kaa nayo, lakini hii ya kuongeza weka X.
tunza hiyo. Biblia imekataa.
Sawa, niko sawa, nimeridhika.
Umeelewa?
Sasa hiyo weka X. Ya mwisho njoo katika Uislamu 3:19 Qur'an.
3:19 Qur'ani inasema.
Kama ndugu yako alivyochukua uamuzi mzuri, 3:19 Qur'an.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Namfahamu.
Umeniambia si yako pale kwa ile msikiti ya chini, si ndio tumekuja kufungua hiyo msikiti.
3:19 Qur'ani inasema bila shaka, angalia hapa, bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Aha. Aha. Yaani bila wasiwasi, dini ya ukweli mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Alafu Uislamu ndio dini inaheshimu wanawake na ndio dini inaweka watu sawa. Kwa mfano mimi nitakufa na wewe siku moja utakufa. Kila binadamu hapa atakufa. Hata wale watu walikuwa wakati wa Kenyatta regime hawako, si ndio? Ukifa ukiwa mwanamke wa Mkristo kwa mfano, ukifa unapelekwa mochari, unaenda unapata ule attendant wa mochari ni kijana, anakutoa nguo zote, anaona uchi wako, anakuingiza kwa fridge. Katika Uislamu ukifa ukiwa mwanamke, hakuna kupelekwa mochari. Wanawake ndio wanakuja wanakutoa nguo, wanawake tena saizi yako, sio tusichana, sio wasichana wadogo, hapana, saizi yako.
Harika yako
Wanakuja wanakutoa nguo, wanakuosha, tena wakikuosha wanakuwekea kitambaa vizuri, wanakufunika uchi wako. Sio wanaume wakuje kuona uchi wako. Wanaokuja kuona pale mwenye anaruhusiwa ni bwana yako, sawa, ndio anaweza kuja akakuona pale, sawa. Lakini hawa wanaume wengine nje. Lakini katika Ukristo ukipelekwa pale mochari unaoshwa na vijana, na wewe ni mwanamke. Mama yako alikuwa amejistiri vizuri, ukimpeleka pale wanaume ndio wanamchukua, wanatoa nguo zote, wanagonga gonga, wanarusha huko mwili kama gunia. Katika Uislamu watu wanahifadhiwa vizuri, wale wanawake wanakufunga vizuri na sanda, wakimaliza kukuosha wanakufunga vizuri na sanda, wanapatiana kwa wanaume, wanaume wanachukua wanaenda wanazika. So katika Uislamu hata mtu akifa mwili yake iko na heshima yake. Naye mwanaume akifa haoshwi na wanawake, anaoshwa na wanaume wa saizi yake. Yaani lika ndio tunasemanga, kama ni mzee hiyo wazee ndio wanaingia pale. Wana nini, anaoshwa, alafu akioshwa anawekewa nini hapa towel kuanzia hapa, alafu anafungwa vizuri na sanda, anaenda anazikwa. Sio kupeleka mwili mochari inakaa mwezi mzima, inakaa mochari mwezi mzima ikifanya nini? Mtu akifa amebakishwa kwenda kuzikwa. Wacheni kujiwekea gharama mingi.
gharama mingi
Mtu anazikwa mnatumia 1 million na kumbe alikuwa na ugonjwa ya 100,000. Angepata 100,000 afanyiwe operation iishe, lakini hamkutoa hiyo 100,000, lakini akifa milioni 1 inapatikana.
angepona.
Kwani inatokanga wapi hii milioni 1? Hata labda amekufa kwa ajili ya njaa, lakini mazishi yake mnapika chakula watu wakule washibe, tena wanasema ni nyingi sana.
Na wewe mnaenda mochari.
Mochari huwa tunaenda wakati labda kumetokea accident, mtu amekufa, alafu akikufa kwa sababu ya police case wamemchukua wamempeleka mochari.
Ama kuna mtu kuna kesi fulani,
Tunakimbia huko mochari, akijulikana ni Muislamu tunamchukua, tunakuja, anafanyiwa utaratibu, anafungwa na sanda, anaenda anazikwa. Au mtu amekufia kwa hospitali, hospitali nyingi kuna mochari, anatolewa hapo anaingizwa mochari, na sisi tunakimbia tunamtoa kwa mochari, tunaenda tunamzika.
kubali alale kwa mochari.
Hapa malize siku ngapi? Hapa malize siku ngapi kwa mochari?
Hafai kumaliza hata siku moja. Hata akifa leo leo azikwe leo leo. Na ndio unaona katika Uislamu kama amekufa na kuna labda bill, tunaenda kwa wale watu ambao Mwenyezi Mungu amewapa uwezo. Alhamdulillah, matajiri wanaambiwa kuna shida hapa, kuna mtu amefariki, na wakikosa kusaidia na wana uwezo wanapata dhambi. Sio mshinde huku mnachangisha elfu shilingi 10, hapana.
Shilingi mbili mbili, shilingi 10 10, hakuna hiyo.
Because unamsaidia ule binadamu, Mungu ndiye anakulipa.
Na
Manake mtu amekufa alafu watu wake wametumia pesa yote kwa hospitali, alafu tena unataka hiyo family bado iendelee kutumia nini? Kwanza hii kuna vitu mimi naona sio sawa. Ati mchungaji wewe unaendanga kanisa na unatoanga mbegu, alafu ukikufa mchungaji anasema hawezi kukuzika mpaka alipo 5,000. Na ulikuwa unaenda hiyo kanisa kufanya. Kwani mnalipisha mpaka maiti? Hiyo ni makosa. Ati mpaka kwaya wanalipwa 6,000 na ni mtu amekufa. Shuari, mnafanya biashara na maiti. Ule ni mtu amefiwa. Mtu akifiwa anakuwa na ile huzuni. So hafai kuwekewa mzigo ingine.
Ni mtu kuna huzuni, unafaa kumsaidia.
Ni nyinyi msaidie wale ambao mko na uwezo, mzike ule mtu because kesho ni wewe na mimi. So msaidie, lakini sio kufanyia biashara. Mimi nasema hivyo kwa sababu nimetoka family ya Wakristo. Mtu anakufa unasikia ati mchungaji anasema ati sitazika mpaka nipatiwe 6,000. Hey! Unamuuliza 6,000 na mtu amekufa na alikuwa akija kwa hiyo kanisa yako, tena wewe umekula mbegu yake yote, yani wewe unapewa ati sadaka na fungu la 10 yote.
wewe unatoa fungu la 10.
Fungu la 10 sisi hatutoi kwa sababu hiyo ni ushuru bana. Fungu la 10 katika Uislamu hatutoi. Ile kitu tunatoa katika Uislamu ni kitu inaitwa zaka. Fungu la 10 ni wizi hiyo, ni watu wanaibiwa bure. Najua nikisema hivyo hakuna tunapeleka wapi?
Mnapeleka pale kwa madhabahu ama
960 Qur'ani.
Kama kuna mchungaji akakuja tuonyeshe andiko.
Ngoja 960 Qur'ani. Hiyo Qur'ani ndio uko nayo 960.
Angalia 9:60 Qur'ana.
Alafu tufanye fanye haraka.
Nataka nikuonyeshe fungu la kwanza. Kama unatoa sadaka, pole sana, unaibiwa.
Unaibiwa.
Hiyo ni wizi, unafaa ustaki. Nisikiza habari. Namaliza hii. Sikiza. Tunapeleka wapi?
9:60 Qur'ani nasema sadaka, sadaka, sadaka hupewa watu hawa mafakiri na maskini.
Sadaka unapatia maskini. Hauwezi kwenda kupelekea mchungaji 10,000 wakati ndugu yako analala njaa. Hiyo hautumii akili. Alafu huyo mchungaji anatembea na Range Rover. Alafu yeye anaokota hizo zote, wanakula na bibi yake, ananunulia bibi yake V8 na yeye anatembea na Range Rover. Anasema wale wajinga wanatoa, wacha waendelee kutoa tu.
Wale wajinga wanaletanga.
Kwani yeye ndiye anapendwa tu na Mungu tu awekewe hapo aletewe. Sadaka inapewa maskini. Yesu maisha yake yote hajaichukua sadaka. Sadaka inafaa inapewa maskini na wale watu hawana mbele wala nyuma, hawajiwezi. Sawa eh? Hakuna mahali nasema upeleke sadaka kwa wachungaji. Hiyo ni kunonesha wachungaji bure. So karibu katika Uislamu.
Karibu katika Uislamu.
Haya, karibu sana.
Haya, inaadhiniwa kesho bana, kumeadhiniwa kesho jamani, kesho
Unahisi kumeadhiniwa? Haya. Sawa, angalieni kesho tutakuwa hapa kuanzia saa 10:30.
saa 10:30.
Saa hii tunakimbia kwenda msikitini. Manake naona watu wana maswali mengi sana. Na kama unatoanga sadaka, wenda utafute mchungaji muulize hiyo swali, njoo ulete hapa, kwa sababu watu wengi wanasomewa 3:10 Maraki, na hiyo 3:10 Maraki haijasema upewe mchungaji.
Unaona hata unaona alam inalia. Haya, wewe umeibiwa sana wewe. Haya, sawa.
Alafu huwezi pelekea mchungaji wakati mamako anatembea hana kiatu.
Karibuni sana na babako,
Kwanza unaanza nyumbani.
wazazi kwanza.
Saidia wazazi vizuri, saidia ndugu zako kama unaweza, na wale maskini ambao hawajiwezi. So karibuni sana kesho.